Agenda ya tano tutafunga mkutano wetu. Baada ya kusema hayo machache, nimkaribishe mwenyekiti aseme neno kisha atufungulie kikao chetu. Mwenyekiti, karibu.
Asante. Salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wanachambeo, majirani, karibuni Chambeo. Sauti yangu inasikika? Bado sijui haijaanza.
Hii sio ya nani, sio ya speaker.
Bado kidogo. Sasa ninasema mimi au unanitaka?
Hii ni ya rekodi.
Ndugu zangu, kikao chetu leo hiki kama alivyozungumza katibu wetu, sisi kwanza ni wenyeji, lakini waliotuandalia, waliomba tuandalie kikao wenyewe wamefika. Nadhani hoja zote hizo tulizoziweka hapa, wao ndio wafafanuzi, wao ndio watuozianza, ila sisi kwa kuwa wenyeji tunastahili lazima tuwakaribishe na sisi tukaribisheni nyinyi. Agenda zetu kama zilivyosema, moja, ufuatiliaji vibali, uepushaji wa ujenzi holela na ulinzi na usalama, vyote viko juu yetu kulingana na mabadiliko ya mji wetu sasa hivi. Bagamoyo sasa hivi sio mamlaka ya mji mdogo, sasa hivi ni halmashauri ya mji na mabadiliko yatakuwepo. Ukiwa na mtoto mmoja ukiongeza mwingine, matumizi yatafanya nini? Yataongezeka. Ukikimbia nyumba, hiyo itakuwa jukumu lako. Kwa kuwa nisiwe msemaji sana, ni muda, kwa sababu wao nao tuna kikao kingine saa 7, sikipo kile mtihani. Saa 7 mimi nimeambiwa nifungue kikao, na baada ya kusema hayo kikao nimekifungua, na baada ya kukifungua namrudishia katibu aendeleze taratibu zinazoendelea.
Baada ya kikao kufunguliwa, sasa ni tunaelekea katika agenda ya pili ambayo ni ufuatiliaji wa vibali vya ujenzi sambamba na zuio la ujenzi holela. Mada hii ndio mada ambayo atatamalaki nayo sana mtendaji kata kwa ajili ya kuielezea na kufafanua wapi tulikotoka, wapi tulipo, tunatakiwa tufanye nini ili tufike mbele zaidi. Kwa ufupi nimkaribishe mtendaji aendelee na agenda.
Asante. Mbona iongei?
Haiongei hiyo. Hiyo iongei ya rekodi.
Haya. Okay. Sawa. Sawa. Labda nadhani Mheshimiwa Diwani ni mara ya kwanza kukutana na wananchi wa Chambeo. Ndivyo?
Sawa.
Jitambulishe wafahamu. Namtambulisha.
Nimeambiwa tuanza tumtambulishe kwa sababu tangu amechaguliwa Mheshimiwa Diwani katika vikao vyetu vya kawaida hajawahi kufika. Sasa Mheshimiwa Diwani, tunakuomba uwasalimie wananchi wa Chambeo.
Kazi na utu.
Nasonga mbele.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mimi naitwa Daudi Abdalla, diwani wa kata ya Zinga. Nimefurahi kuja kuonana na wananchi wa Chambeo. Sote kwa pamoja tusikilize ambayo watendaji wetu kata wanatueleza, kisha kwa pamoja tuweze kushauriana na kudadavua kwa pamoja kwa maslahi mapana ya kata yetu ya Zinga. Asanteni sana.
Asante. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti na timu yako, kama ambavyo ulivyowasilisha hizo agenda mezani. Agenda kubwa ni ufuatiliaji wa vibali vya ujenzi ikienda sambamba na kuzuia ujenzi holela. Sawa eh? Na ufafanuzi wa agenda hiyo ni kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa sheria ya mipango miji, maeneo mengi ambayo watu wanajenga ni lazima wawe na vibali vya ujenzi. Lakini kwa bahati mbaya kata yetu ikawa na changamoto ya upatikanaji wa vibali vya ujenzi kama mna kumbukumbu mnafahamu. Lakini baada ya taratibu na michakato mingi kufanyika, kuna baadhi ya maeneo yameachiwa na kwamba ndio maana na taratibu za upimaji zinaendelea. Na kwa muktadha huo sasa tunatakiwa watu kabla hawajaanza ujenzi, hawajaendeleza ujenzi, ni lazima wakate vibali vya ujenzi. Sasa wiki iliyopita, kwa sababu ni mwendelezo na kwa maana taarifa tayari mlikuwa mshakuwa nazo kwenye vikao mbalimbali hivyo, lakini changamoto ilikuwa ni uhalali wa kutoa hivyo vibali. Kwa wiki iliyopita tulikumbushiwa kwa maana ya utekelezaji, kwa sababu tayari kuna baadhi ya vitongoji, kwa mfano Chambeo, Kichwabii, Kituli, Mnamata, hayo maeneo yanatoa vibali vya ujenzi. Kwa hivyo tukatakiwa tuanze ufuatiliaji wa kubaini wale wote ambao wanaanza ujenzi na wasiokuwa na vibali vya ujenzi. Sasa tulivyoingia site tulikuja kwa lengo la utekelezaji, kusimamisha ujenzi usiendelee na kadhalika, lakini baadaye tukatafakari, kwa sababu zoezi lilikuwa limesimama, hapakuwa na ufuatiliaji wala ukumbushaji. Kwa hiyo tukasema tukimwandikia mtu stop ujenzi ni kama vile tunamkatili na tujampa nafasi ya kujipanga. Hivyo kabla ya hujaanza ujenzi, kabla hujaendeleza ujenzi, ni lazima uwe na kibali cha ujenzi. Na kwa vitongoji hivi ambavyo vimetajwa, wenyewe wakienda kufuatilia vibali vya ujenzi vinapatikana. Kwa hivyo kuendelea kufanya ujenzi bila kuwa na kibali ni kukiuka sheria ya halmashauri ya mji, na hivyo kufanya hivyo utakuwa umetenda makosa. Kwa hiyo tukasema kuliko kumsimamisha mtu bila kumpa taarifa, kumshtukiza, ni vyema tukawaambia kwamba sasa vitongoji vya Kituli, kitongoji cha Chambeo, kitongoji cha Mchanganyiko B, kitongoji cha Mnamata, vitongoji hivi wapo katika utaratibu wa kulipia vibali vya ujenzi na wanapaswa kabla ya kuanza kujenga ama kuendeleza ulipoishia, ni lazima upate kibali cha ujenzi. Kibali kinapatikana halmashauri ya wilaya Bagamoyo, halmashauri ya mji wa Bagamoyo, kwa kuanzia mchakato kwenye ngazi yako ya kitongoji, kwa maana uwe na vitu muhimu ambavyo tutavisoma hapa ili uwe navyo, na mwisho wa siku ukikamilisha kuwa na hivyo vitu, basi utakwenda halmashauri ili uweze kupata kibali cha ujenzi, na ujenzi wako utaendelea kwa mujibu wa sheria, kwa utaratibu ambao umeelekezwa na mamlaka husika. Kwa hiyo kubwa kabisa ambayo tumekuja nalo hapo ni hilo. Lakini sambamba na hilo, vibali vya ujenzi vitapelekea kuondosha changamoto ya ujenzi holela. Maanake ni kwamba mji unakuwa na mji unapangwa na mji unapangika. Kwa mwisho wa siku kama watu hawana vibali vya ujenzi, ule ujenzi wa makazi holela au ujenzi holela utaendelea na kupelekea kukosekana kwa barabara za mitaa zinazoingia na kutoka katika mtaa wetu. Kwa hiyo ni vyema tukaambizana ili tujipange na kufahamu kwamba ujenzi wetu unatakiwa uende na vibali, lakini pia kuzingatia kuacha kujenga kiholela, kuziba barabara za mitaa ili mtaa unaingia na kutoka, tusifunge barabara za mitaa. Kwa hivyo sambamba na vyote hivyo, ufuatiliaji wake ni kwamba tutafuatilia vibali vya ujenzi, lakini pia tutastopisha wale wote ambao wanajenga kwenye barabara za mitaa ambazo zimetambuliwa kama barabara za mitaa ili utaratibu mwingine uweze kufanyika. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni hicho, ni kuwapa taarifa kwamba vitongoji vyetu hivi nilivyovitaja vipo katika utaratibu wa kulipia vibali vya ujenzi na kwamba mnatakiwa mlipie vibali vya ujenzi. Na vibali vya ujenzi vina gharama yake, ni inategemea na ujenzi utakaojenga. Sawa. Kuna gharama ya ujenzi kwenye majengo ya makazi ina gharama yake. Kuna kibali cha ujenzi kwenye majengo ya biashara kwa maana frame, kuna gharama yake. Lakini pia makazi kuna yayo ya chini, lakini pia kuna ya ghorofa pia kuna gharama yake. Kwa hiyo jengo lako kwa mujibu wa ramani yako ndio itakupelekea ujue jengo langu hili ramani yake hii natakiwa nilipe shilingi ngapi. Lakini kwa kuanzia gharama yake ni shilingi 30,000. Kwa nyumba ya makazi ya kawaida ni shilingi 30,000. Kwa huko kwingine huko fremu, ghorofa, ghorofa ngapi na nini, ramani yako ndio itakayokuongoza kujua ramani hii natakiwa nilipe kiasi gani. Kwa ufafanuzi huo naomba nikomee hapo. Kama kuna pahala sijaeleweka natakiwa nifafanue zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, narudisha kwako kikao kwa ajili ya kuchangia. Asante.
Nadhani tumeelewa au tumesikia maelezo ameyatoa Kiswahili fasaha, nini kusudio letu, kwa sababu tungeingia tu tungeonekana tumefanya si utaratibu, lakini tunataka wote tushare pamoja, ingawa tutakuwa hatuna uwezo wa kulipangua, lakini tuwe tuna kitu tunaitwa kwamba uelewa nini kinachokuja mbele yetu. Hoja ya kujenga holela kiukweli ipo, hata ile barabara za mitaa tulizozitenga uongozi inafikika, lakini kama alivyosema mtendaji, huko nyuma kulikuwa na tatizo. Tatizo lile limeng'oka kwa upande wa vitongoji vilivyotajwa.
Kwa hiyo uwanja uko wazi, mwenye swali, mwenye maoni, mwenye changamoto, uwanja uko wazi. Wajumbe, unajua tukinyamaza sio kwamba hatukusikia, maana yake tumeelewa. Tukiondoka hakuna asiyeleta lalamiko. Tukiuliza nini kikwazo, utaratibu ukoje, ndipo pale wote tutafanya nini pamoja na mimi, kwa sababu mimi siulizi sababu niko huko, lakini ningekaa huko kuna jambo ningeliuliza. Lakini sasa niko huku, kama kuku aweza akajivuta ufukate.
Mimi labda Mheshimiwa diwani hapo amini mtendaji
Labda ungejitaja
nijitambulishe.
bila kuogopa maswali.
Mimi naitwa Frank Kiremi na eneo Chambele,
Una eneo na nyumba.
Ana nyumba na eneo.
na eneo na nyumba Chambele.
Sawa.
Sasa mheshimiwa hapa alisema kwamba kuna taratibu ambazo tutasomewa za jinsi ya tunatakiwa tuanze wapi kuomba kibali, kwenda wapi mpaka wapi mpaka wapi. Sijui tunaweza kutupitisha kwenye huo utaratibu ili watu tukaweza kujua wapi pa kuanzia na wapi hapa tukitoka hapo tunaenda wapi, labda kama kuna changamoto watu watachangia.
Okay. Sawa, utaratibu ni kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza, muombaji ni lazima apate barua utambulisho kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji chake, ambayo ni rahisi tu, si ndivyo? Akishapata barua ya mwenyekiti, atapata barua utambulisho kutoka kwa mtendaji wa kata ambaye ndio mimi. Rahisi kabisa, si ndivyo? Lakini lingine anatakiwa awe na fomu ya mipaka namba 92 ambayo ni hapa. Utajaza mashariki, magharibi, kaskazini, kwamba zitakuwepo katika ambapo fomu hiyo baada ya kujazwa itasainiwa na mwenyekiti na mtendaji akiwepo na diwani. Sawa. Lingine ni mkataba wa mauziano wa kiwanja. Nadhani tumenunua, si ndivyo? Au umenunua au umepewa jamaa yako, mkaandikiana, utakuwa na huo mkataba wa mauziano wa kiwanja. Lakini kingine wanatakiwa uwe na kitambulisho cha NIDA cha mmiliki wa kiwanja. Kingine unatakiwa uwe na namba ya simu iliyosajiliwa na NIDA. Chengine ni mchoro wa ujenzi, yaani ramani ya jengo lako mwenyewe, nakala moja. Alafu lingine ni mchoro wa ujenzi kwa maana ya kwa wenye gorofa unatakiwa structure drawing nakala moja kwa wenye gorofa kama una ramani ya gorofa. Nyingine anasema mahitaji yote yaweke kwenye jalada na kuandika kwa majina ya muombaji wa kibali cha ujenzi. Kwa hiyo ukiweka nyaraka zako zote hizo unaweka kwenye faili lako na barua yako ya maombi ambayo mwenyewe umeiandika na hivyo vitu tayari kwenda kwa afisa anayehusika na utoaji wa vibali vya ujenzi. Afisa akipokea hizo nyaraka atalazimika kufika eneo site. Atafika site, ataangalia hiyo ploti yako na ramani yako, kama ana ushauri wa kitaalamu kushauri, ama ile kama una mchoro wako amisi ramani yako unataka kujenga kuziba barabara, ndo atazingatia kwamba kiwanja chako na hapo unapotaka kujenga ni barabarani, ni barabara ya mtaa, hivyo yani. Kama pako vizuri, hakuna changamoto yoyote, barabara ufungi, basi taratibu nyingine za utoaji wa kibali zitaendelea. Ni vitu hivyo tu.
Hapo kuchangia hapo mmezungumzia kwamba mkataba wa mauziano.
Hapo
Kuna wengine amekuta labda babu yake baba yake wako pale, lakini anaendeleza na yeye. Kwa mtu kama huyo atatakiwa aambatanishe nini?
Utambulisho wa mwenyekiti ambao ataandika mkataba wa kupewa eneo.
Mwenyekiti ndo atamwandikia.
Kwamba mkataba wa kupewa eneo. Kwamba yeye hajanunua lakini amepewa eneo na familia. Kwa hiyo familia itasaini kwamba sisi tumempa, ili kuepuka kutoa kibali kwenye eneo lenye mgogoro. Kwa hiyo kama mtu hajanunua, familia itaridhia kwamba tumempa, kwamba eneo sasa limeridhiwa, halina mgogoro, kibali kitolewe.
Kama eneo lako limepimwa, utaambatanisha ile hati ya upimaji. Kama tayari ushakamilisha kupata hadi hatua ya hati, utaweka na ile hati ya upimaji. Kama halijapima, tunasema haya majengo maeneo squatter. Hivyo ndio vitu muhimu vya kuwa navyo.
Yupo wanangoja maswali. Naam.
Hoja yangu ya kwanza, naomba viongozi mkiongea, kwa sababu tuko wengi.
Jina. Jina.
Naitwa Julius Cheyo. Msimame. Ukisimama sauti inatufikia wote. Tunapata shida sana kusikiliza. Mama, una vitu vizuri sana ambavyo tunatakiwa tuvisikie moja kwa moja, lakini napokaa kutega sikio hili, mtu akisogeza kiti yananipita matatu.
Sawa, haina shida, vitu muhimu haina shida.
Nimesikia mwenyekiti anasema barabara zetu za mitaa zipo na zinapitika, sio nyingine wageni huku kwa zipo, hatutaji kuona kwamba kuna mtu ataambia sogea huku sogea huku, kwa zipo zinapitika tayari.
Tumesikia.
Amen.
Itakuwa ndo hajasikia, amekaa nyuma kabisa.
Yaani mheshimiwa, hapa tupo katika kujadili faida na matatizo yanayoingia katika hoja ya maendeleo. Maana maendeleo maana yake kuna faida na kuna hasara. Hasara sana inamkumba rofa kama mimi. Nimeingia SACCOS, nimekopa visenti vyangu, nimechimba msingi, naweka, mara anakuja mtu anakuambia bomoa huko site, huko vizuri. Tayari pale hasara. Lakini kinchi ni nini? Ni maendeleo. Sasa hapa kuna utaratibu. Huwezi ukaanza kujenga mpaka uhakikishe kwamba umefuata taratibu za kupata kibali cha ujenzi. Hoja ya mtendaji au mtaalamu anasema kwamba kabla uje kwa mwenyekiti wako uchukue barua, utaenda kwa mtendaji, ataangalia, atakuandikia barua na kukugongea muhuri. Kuna vielelezo ambaye hapa ndo alivisoma. Uwe na NIDA, namba yako ya simu iliyosajiliwa, na uwe na ramani ya hilo eneo lako unataka kulijenga. Ukiambatanisha ndani ya faili lako huko unakoelekea, yalobaki yanakuwa ya halmashauri. Ndio maana yake. Kwa hiyo wao sasa watakwambia hapa kaa hapa, hapa uko pembeni, hii barabara. Katika nyongeza yangu nilisema kwamba katika usimamiaji wetu wa viwanja, hao waliouza viwanja ndani ya maeneo haya, kila mmoja ametoa barabara. Lakini kwa kuwa tunajenga holela, kuna watu wanaziba zile njia. Sasa kwa mpango huu inawezekana kwetu ikawa ni nini? Ikawa mwarobaini. Sio kwamba barabara za mitaa, yani moja, sio barabara tunazo gari zinaingia, lakini kuna watu wanatufanyia kusudi. Kwa hiyo hapa tunataka tuwaulize wao, ndio wataalamu watujibu. Mimi kwa bahati mbaya siulizi kwa sababu na mimi nipo huku, ingawa kuna kitu kinanila, lakini sasa ukiuliza wewe ndio faida kwangu mimi. Kwa hiyo tunatakiwa tuulize, tuelewe, tukitoka hapa wote tuwe sahihi. Nikiuliza mimi ataniambia jijibu. Umeona tatizo hilo? Utaiweka tu pale chini karibu
Chini.
Karibu na mwenyekiti.
Tukiwa kimya na maana tumeelewa, tumelipokea.
Ndugu mjumbe, vile vipengele umevielewa? Nikusome tena? Mjumbe kule mwisho uliona swali. Nikusome tena? Wewe hapo wewe hapo wewe.
Ndio wewe hapo.
Yaani mmenyosha vizuri tu, mtamani kusikia kwa makini, nisikie moja kwa moja bila kutumia nguvu kusikiliza. Yaani mwenyekiti, nimeelewa na ni jambo zuri.
Sawa.
Anaenda kazi zinazokuja, nitafurahia kwamba watu walikuwa na akili. Nashukuru sana.
Sasa sauti muongeze wenyewe, sio kumetuambia tunanyong'onya.
Mimi nitaka kujua hii hatua ya kusimamisha,
Haitoi sauti, yaani upokee tu.
hatua ya kusimamisha hizi nyumba zetu ambazo tushajenga tayari. Kuna zingine zimefika rinta, zingine zishapigwa paa, bado hatua labda za nani, tunaanzia wapi kuomba? Ni wapi wanatakiwa kuomba vibali? Ni wale wanaoanza au walio katikati au waliofikia level gani, au wanaotakiwa kupiga plasta au wanaotaka kuweka frame? Ndio swali langu.
Jina vile bahati mbaya jina lako ulitaja jina?
Ajitaja.
Shataja.
Mzee wangu.
Utajibu moja moja au
Najua
Mama anajibu.
utajibu moja moja? Asante ndugu muuliza swali. Kwa mujibu wa sheria ya utoaji wa vibali vya ujenzi, unapojenga jengo lako na unaposimama unapotaka kuendeleza, unatakiwa ukate kibali cha ujenzi.
Jaribu kuuliza risasi, niko kwenye kikao kimeshaanza.
Kwa hivyo hata kama umefikia hatua ya kuweka grili na kupiga plasta na kuweka tiles, unatakiwa ulipe kibali cha ujenzi.
Ingia ndani.
Kwa hiyo kuanzia ilipoishia hapo hapo ilipoishia, kama umeishia kwenye msingi, omba kibali cha ujenzi. Kama umeishia kwenye kupiga kufunga linta, omba kibali cha ujenzi. Kama umeishia kuweka grili, omba kibali cha ujenzi. Ulionusurika ni ile tu ambayo mwenyewe ameshamia ndani, tuwezi kumwombea alipe kibali cha ujenzi. Lakini ukiingia site lazima upate kibali cha ujenzi. Nimejibu? Asante.
hapo. Ndio hilo hilo. Mwingine? Eh? Haya.
Kwa majina naitwa Bwana Jacob Soka.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Bwana Jacob Soka. Mimi la kwangu la kuuliza, kuna sehemu mtu unakuta pengine umeingia nusu lakini hujamaliza na uko ndani, hapo inakuwaje? Yaani umejenga nyumba lakini ukaingia kipande kimoja na huku uko ndani, hapo inakuwaje?
Umeingia nusu. Yaani mwisho wa siku utaendelea kumaliza, si ndivyo?
Naam.
Unalipa kibali cha ujenzi.
Hujauelewa. Anasema kwenye mpango miji wako yeye kabla nyumba yake imedumbukia huku nusu na huku nusu iko kwenye kiwanja halali.
Ndio hivyo hivyo.
Yaani kwamba nilikuwa na maana kwamba pengine kwamba nimeijenga
Hapana, manake nyumba yake kaijenga vyumba vitatu lakini kimoja kamaliza.
nikahamia kile kimoja
Umeingia nusu, yani wewe umeshahamia.
ndio hapo ninasemaje, panakuwaje pale?
Yaani mwisho wa siku unataka kumalizia, si ndivyo? Utaomba kibali cha ujenzi. Halo? Nilikuwa naongea sasa jamani, nitafanyaje?
Nilikuwa nauliza kwamba na kama ameshaweka grili na bati bado plaster, je, kwamba bado ataomba?
Nitakupiga kwa uko busy. Ah, sawa.
Ya, kwa mujibu wa maelekezo hapa, hata ukiwa unaendelea na kupiga plasta utaomba kibali. Maanake ujenzi wako haujakamilika.
Kuna mkono mgumu.
Sawa. Nyosha vizuri hivi.
Kuna watu wanaongea hapa.
Au unataka kujisikiliza?
Sawa, yule hapa anaongea mpe kibali mkono. Kuna mwingine mama hapa amenyoosha pia utampa. Wewe endelea, endelea baba huko nyuma.
Haya, jisikiliza.
Kibali kinatumia muda gani?
Vinadumu vinatumika. Mimi naongea, nipo kwenye kikao. Nipo kwenye kikao naongea.
Kibali kinadumu kwa muda gani baada ya kukikata?
Baada ya kidogo.
Sasa
Yaani kibali ukikata leo mpaka jengo ambalo umeomba kibali unakamilisha. Kwa sababu ujenzi wetu sio kuungaunga, si ndivyo? Ambao umejenga umesha kwenye kiuno, umetulia, umejenga umesha kwenye gebo, si kwenye nini. Kwa hiyo ukiomba kibali hiki ambayo ramani itaonekana pale, ni nyumba yangu mimi ya vyumba 6, vyumba 2 ama gorofa. Kwa hiyo mpaka utakapomaliza jengo lako lile ambalo umeliombea kibali.
Hata kama ni miaka 10.
Hata kama ni miaka 10 wewe tu, lakini kibali ni kile kijengo ni lile lile.
Atunze kibali.
Ehe. Na kwenye kibali unataka useme kwamba unajenga nyumba tupu ama nyumba na fence. Yaani kusema nyumba na fence maana yake au ni majengo mangapi? Mawili tofauti. Kwa hiyo mchoro wako ule ndio utakupa maelekezo ya kulipia, ama unalipia nyumba tupu ama unalipia nyumba na fence. Lakini kibali kimoja kwa jengo moja. Ukikaa miaka 2, ukikaa miaka 3, lakini jengo lako pale linafanyaje? Linakamilika. Sawa eh? Kulikuwa na mama pale alinyosha kumpe baba.
Asante mwenyekiti. Mimi naitwa Venus Mbibo. Swali langu liko hivi, kigezo kimojawapo tuweze kupata kibali cha ujenzi ni kwenda ramani, ni sahihi?
Ndio.
Sasa kwa ujenzi wa kwetu huku, mimi namwambia fundi, hebu nijengee kama hii hivi, na kuna matundu, kuna matofali, kuna site, kuna tambarare. Sasa mimi nimeshafika sijui kwenye leta sijui ni nini, sasa hivi tunaenda kwenye kibali. Sasa nijengee kama hii na huko kwangu mimi nitalipa ramani gani? Ndio naomba tu tusaidie hapo.
Nijenge kama hii.
Maana kajengewa nyumba.
Nadhani mpaka uende na cheti cha
Aya, sasa Kimsingi kuna watu ambao kazi yao ni kuchora ramani za ujenzi. Sawa eh? Kwa hiyo nijengee kama hii, utamwita mchoraji atakuchorea kama hiyo ambayo umeijenga. Atakutolea ramani utaambatanisha. Sawa eh? Yaani wachoraji ramani wapo. Wale ambao ni fresh watakwenda kwa wale wachoraji watampa ramani fresh, ataanza fresh. Wewe ambaye nijengee kama hii, basi mchoraji ramani umwite ili akuchoree ramani kama hii ili uambatanishe kwenye
Unaweza ukatupatia, wanapatikana wapi?
Wapo wengi sana.
Wapo wengi tu.
Wewe fundi wako wewe atakuunganisha tu. Yaani wachoraji wako wengi. Yaani fundi wako atakuunganisha tu, wachora ramani wapo. Wapo, wala hiyo sio shida, si ndivyo baba? Wako wengi tu, wala haina shida. Au nyosha kidole. Au
Katika maelezo yako mtendaji ulisema kwamba atakayenusurika kuomba kibali yule ambaye ameingia ndani. Lakini unakuta mtu mwingine ameshaingia ndani lakini anataka kufanya labda kupaka rangi, wakati mwingine anataka kupiga plasta, wengine wanasema wanajenga kwa kuungaunga, mwingine anaingia ndani haijaisha, lakini anaendeleza akiwa mle ndani.
Finishing, kupiga plasta,
Ndio kama swali la huyu baba hapo kwamba ukiingia site, yani akija fundi pale na vitu vyake mkononi, wewe unajenga. Kwa hiyo kibali cha ujenzi utakilipia.
Kwa hiyo vinatofautiana kutokana na level. Vinatofautiana kutokana na level uliofikia. Kama mtu anataka kupaka rangi ataomba kibali cha ujenzi.
Sasa okay, sawa. Sasa hayo mengine ya naniliu ya gharama ni ya kitaalamu ambayo ukifika kati yako na mtu wa vibali mtaelekezana. Lakini vile ambavyo unaingia site kwa maana ya muendelezo wa ujenzi, ama unaweka tiles, unaweka sio madirisha, unapaka chupini, yaani mradi tu site inafanya,
karatasi
Fundi yuko site.
fundi yuko site, wanatakiwa walipe kibali cha ujenzi.
Karatasi gani?
Yule ambaye kabisa ameshamaliza decoration zote, yani nyumba yake ameshahamia pale, labda tu akitaka kwamba hii rangi imepauka, labda nirudishie mkono mmoja maybe, lakini
Sina uwezo wa kutoka hapa, kuna haki yake ofisini, mpaka mwambie asubiri mpaka nimalize kikao. Anadai haki yake, mwenyewe
Napo anaomba kibali.
na kikao kinamhusu yeye mwenyewe na jengo
hicho kipe kibali nacho kibali sawa.
Nayo kibali.
Yaani kimsingi fundi akiwa site ni kibali cha ujenzi kinatakiwa.
huyo ataonyesha mkono ya bastola basi.
Sawa jamani? Ehe. Kwa hiyo usishangae fundi yuko site una kibali, nikaja akasema simamisha ujenzi, rangi itaganda. Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo rangi isigande, kabla hujaendelea na fundi wako ufike uombe kibali cha ujenzi ili ujenzi uweze kuendelea ukiwa na amani kabisa, vifaa vya ujenzi visije vikaharibika kwa sababu ya kusimamishwa, ili ufuatilie kibali cha ujenzi. Sawa sawa jamani. Mwenyekiti, kule mwisho kuna mkono.
Mimi kwa jina naitwa Yohana Michael Kitupe, mkazi wa Chambeo.
Haya sawa. Haya sawa.
Mimi nilikuwa na sehemu moja ambayo nataka kuielewa. Sasa hivi kuna zoezi linaendelea la urasimishaji ambapo baadaye tumeambiwa itakuja mipango miji kutokana na process zinavyoenda. Tuna viwanja vidogo sana ambavyo tunatoa baadaye tunaweza tukatoa sehemu kwa ajili ya kuacha njia. Sasa hivi nimetafuta mchora ramani, amenichorea ramani inayoenea lile eneo langu. Njia bado haijatolewa na mipango miji. Baada ya njia kuja kupita nafasi ile, inaonekana kiwanja changu kimeshajaa kwenye hiyo ramani iliyotolewa na nimepewa kibali. Swali langu lilikuwa sehemu moja, tunaanza na kulipia ujenzi, tuanze mipango miji ili tujue viwanja vyetu vimekaaje, ndio tuweze kupata hizo ramani za ujenzi.
Sina token nimeambiwa. Sina token kwa sasa. Jamani, mambo ni mengi huko ofisi inaendelea.
Umemuelewa?
Pokea not sorry. Nani? Ah, niache. Ameulizaje swali samahani, nilikuwa naongea na
Anasema hivi, yeye sasa hivi tuko katika mfumo wa urasimishaji na tumekubaliana kwamba ili zoezi la urasimishaji lifike hatima yake lazima kila mmoja apate njia ya kufikika kwake. Yeye tayari ana kiwanja kidogo, kashaenda kupeleka mchoro wake na wameshakuja kumpata kibali kwamba sasa ajenge, lakini mtu wa nyuma yake alitegemea yeye ampishe kidogo apate kupita, lakini sasa ndio jengo lake limefiki kwenye kiwanja chake, hana pa kumpisha. Je, itafika kuwaje hapo mpaka hapo?
Nzuri sema. Ongea na kusikia.
Nahitaji yale makwanja yale 35 Kinga Sekondari Korogo.
Nimesharudisha mbona? Hajarudi.
Huko hajafika bado?
Ah, ngoja nimuulize mtu aliyerudisha basi. Ngoja nimuulize maana yamesharudi tayari.
Hebu mwambie uulize tena.
Ah, okay.
Mwambie uulize tena.
Arudi tena.
Mwambie uulize tena.
Ngoja mtendaji amalize kabisa.
Mwambie aulize tu, maana niko
Yohana, unaambiwa kidogo urejee.
Unazungumza
Mimi kwa jina naitwa Yohana Michael Kitupe, mkazi wa Chambeo. Mimi nilikuwa na sehemu moja ambayo nataka kuielewa. Sasa hivi kuna zoezi linaendelea la urasimishaji ambapo baadaye tumeambiwa itakuja mipango miji kutokana na process zinavyoenda. Tuna viwanja vidogo sana ambavyo tunaambiwa baadaye tunaweza tukatoa sehemu kwa ajili ya kuacha njia. Sasa hivi nimetafuta mchora ramani, amenichorea ramani inayoenea lile eneo langu. Njia bado haijatolewa na mipango miji. Baada ya njia kuja kupita nafasi ile, inaonekana kiwanja changu kimeshajaa kwenye hiyo ramani iliyotolewa na nimepewa kibali. Swali langu lilikuwa sehemu moja, tunaanza na kulipia ujenzi, tuanze mipango miji ili tujue viwanja vyetu vimekaaje, ndio tuweze kupata hizo ramani za ujenzi.
Makubaliano baina ya mtu na mtu ili mwingine kule nyuma apite.
Kwa makubaliano hayajafanyika bado.
Bado hakijafanya. Na kama mmoja atakosa nje, maana yake mradi umesimama.
Nani kusimama?
Maana yake halmashauri wapitishi ramani.
Alojenga kati ya hao wawili?
Eh?
Hakuna alojenga kati ya wawili.
Hakuna.
Hakuna.
Yaani maana yake kwa mujibu wa maelekezo waliotupa wale wataalamu kwamba lazima waforce kwa njia ni moja ama nyingine, kila kiwanja kionekane japo kinapitika kwa barabara isiyopungua mita 2.
Lakini kati ya hao hakuna alojenga.
Yaani hakuna ambaye alishaziba njia.
Kuna Bado kuna maana kuna uwezekano huyu wa mbele akajenga, huyu mwingine wa nyuma atabidi afuatilie barabara izunguke
Yaani kwa sasa si hakuna aliojenga. Yaani kwa sasa maeneo yako wazi.
Yapo maeneo yaliyojengwa na yako wazi.
Hakuna.
Yapo yaliyojengwa na yapo yaliyoko wazi.
Be?
Labda tueleze yeye kwake pameshajengwa.
Token si ndo naangalia naambiwa hakuna nanilio, sina token.
Yeye yule kauliza kama swali. Yeye kauliza kama swali. Yaani eneo
Hebu nipige kwenye Voda basi kwanza.
Yaani hiyo ni kama changamoto.
Naomba nikujibu kwa niaba ya mtendaji kidogo kwa kusaidiana uelewa.
Nyota 00.
Kibali cha ujenzi nafikiri kimejieleza, jina lake limeshajieleza kwamba ni kibali cha ujenzi. Kibali kile unakikata endapo unaanza ujenzi au uko kwenye ujenzi.
Ila pia siamini kama mtu anaweza akampa mtu kibali cha kujenga jengo lifike kwenye kiwanja. Fence atajenga wapi?
Sio kama tunaelewana hapo? Ehe, unaanza ujenzi au uko kwenye ujenzi. Sasa mwingiliano na urasimishaji vinataka kuingiliana kwa sababu vyote tunavifanya kwa wakati mmoja.
Token naambiwa hakuna.
Ndio maana kunaonyesha kama kuna mwingiliano, lakini kimazingira ya kwamba ni kwamba mwingiliano hapo haupo, yaani ni vitu viwili tofauti.
Yaani karibu kwa sasa
Sababu kibali cha ujenzi unakikata unapoanza kujenga au unapotaka kuanza ujenzi.
Sasa kama ukiingia token unaambiwa hai nini hakuna, unafanyaje? Shida ni nini? Yaani basi niunganishe kwenye token. Yaani shida ni token kwamba sipewi.
Lakini urasimishaji huu ambao tunaofanya sasa hivi unaweza kufanyika wakati kuna mtu kashaweka makazi yake au mtu ana kiwanja tupu hajaweka makazi, urasimishaji unaendelea.
Nalo. Msawa vipi hali?
Sijui kama umenielewa hapo eh? Umenielewa? Umepata picha? Makubaliano unayozungumza wewe ni makubaliano ya urasimishaji, sio ya kibali cha ujenzi. Ndio maana kibali cha ujenzi hakisemi huyu amerasimishiwa, huyu hajarasimishiwa.
Au hajarasimisha.
Wote tunakata kibali cha ujenzi, aliyerasimishiwa na ambaye hajarasimishiwa. Lakini haya unayozungumza wewe ni makubaliano ya kupitia urasimishaji. Naam,
Samahani kidogo.
ndio.
Lengo la kibali cha ujenzi ni kuondoa makazi holela. Kama tunaondoa makazi holela, ina maana tunatakiwa tuwe na vitu ambavyo viko sawia ili tusije tukajenga holela, kwa sababu ramani na jiografia ya Chambeo kwanza ilivyo inatulazimisha kujenga holela. Tumefika, kuna kiwanja mtu ameuziwa mbele, mwingine yuko nyuma, kuna 10 kwa 10, kuna 10 10 10 10. Ina maana tukijenga nyumba tu iliyoko kwenye ramani hakuna sehemu hata ya kupita. Ndio maana nikarudi kwenye urasimishaji, tuliambiwa tutakubali kutoa njia hata ya mguu mmoja.
Ya mujibu
Sasa nishachora ramani ambayo urasimishaji ule haujapita, nikatoa njia ili nitengeneze ramani ya eneo lililobaki. Ndio wasiwasi wangu ulipo kwa itakuwaje kama
Pale unapopazungumza Hiyo ramani ulipotajia umeshajenga? Subiri, usiombe kibali cha ujenzi.
Lakini mtu ameweza kupewa kibali cha ujenzi akajenga kiwanja.
Yaani omba kibali cha ujenzi pale ambapo wao uko tayari kujenga. Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe maana yake upo kwenye sintofahamu. Kwa maana yake huwezi kujenga mpaka mazingira yako yanakutaka mpaka urasimishaji ufike mwafaka. Kwa maana yake wewe unatakiwa uanze pale ambapo unaanza ujenzi.
Barabara imefanyiwa hapa, si makubaliano, si ndio?
Hakuna kwanza, hakuna ukiomba kibali hawawezi wakakuruhusu wewe ujenge kiwanja kijayo.
Yaani na hii naomba tuielewe vizuri ndugu zangu. Yaani kibali cha ujenzi kinahusu moja kwa moja ambao wako kwenye ujenzi au wameanza ujenzi.
Lazima kitakuwa nyumba yako itakaa sehemu, alafu sehemu itabaki.
Kama una kiwanja chako tu, ufikirii kujenga mwaka huu wala mwakani,
Wewe unajengaje nyumba yenyewe ipo
Sasa ndio abakishe wapi sasa?
hakikuhusu
Sawa, kiwanja kitabaki, abakishe wapi?
kibali cha ujenzi.
Barabara inapita hapa, si ndivyo?
Kwa sababu hujaanza kujenga na hujengi kwa sasa, unajenga baada ya miaka 5.
Yaani sasa ndio natakiwa ujue uhifadhi ili ijulikane kwamba ni ardhi, hata kama amekibakisha anabakisha hapa.
Sasa unakikata cha nini? Lakini kama ulianza foundation,
Sasa inawezekana kabakisha hapa, inawezekana kabakisha hapa, lakini nyumba
mwezi wa 5 tunaingia kwenye mchakato kuanzia tarehe 21.
maana yake kibali cha ujenzi kinakuhusu.
inapita huko, si ndivyo?
Basi sawa.
Nafikiri hapo tumepata picha kidogo.
Ni lazima tujue kwamba nini kinabaki wapi.
Kwa hiyo kama kuna maswali mengine endelee.
Labda kwa nyongeza, mimi naona wanajambo tusiwe na shida, tusiwe na wasiwasi, kwa sababu hata sasa hivi hakuna ambaye hafiki nyumbani kwake. Hauna uongo? Nani? Mimi nipo Chambeo.
Mchoro wa huyu
Ngoja, mimi nipo Chambeo. Watu wote wanafika majumbani kwao, na kwa maelezo ya wataalamu ya urasimishaji walisema hivi, kwa utaratibu wa mpango huu hatutovunja nyumba ya au hawakusema kuna mkutano, ila kila mmoja anatakiwa afike ndani ya mji wake, si lazima barabara, hata njia. Si tumeelewana? Na kwa sasa hivi kwa utaratibu wetu maeneo yote yali, wakati huyo mwenyewe anataka kuuza eneo lake, kitu cha kwanza aliweka barabara. Lalamiko letu baada, ndio maana vibali vinakuja kwamba kuna watu wanakiuka yale makubaliano kulingana na kile kiwanja chake kilivyo, na anajua hapa watu hawanioni, anakuja kujenga maeneo ya nini yale yaliyo tena. Sengine ametolewa na mwenyewe mwenye eneo lake kwamba eneo hili litakuwa ni eneo la nini la kupita. Amenunua 10 kwa 10, 20 kwa 20, lakini bado anaona padogo, anataka kujenga jumba hilo ili aonekane kwamba yeye yuko sawa, kwa maana kwamba watu watafika, hakuna tatizo hilo. Ila tulichoambiwa tunatakiwa tujenge tukiwa na vibali. Mfano, wanakwambia hata kama umejenga, mimi nyumba yangu nimejenga, sijaipiga plasta, lakini nalala, au sio? Sasa nimeambiwa hata nikitaka kupiga plasta, kwani natakiwa nikachukue kibali? Kwani nimezuia njia? Eti sijazuia njia, ila ninachoambiwa ukitaka kupiga plasta ukachukue nini? Kibali, maanake ujenzi wako haujakamilika. Mimi nimejenga, bahati mbaya nilikuwa na choo cha mipira wakati huo. Sasa hivi nimechimba shimo, nataka nijenge choo cha nini, ukachukue nini? Kibali. Kwa hiyo ina maana sasa tunahama kule tunakwenda huku, si tunaelewa vizuri? Tunahama kule. Mimi nimepata taarifa Bunju, mtu alikuwa na nyumba yake, lakini ule ukuta ulidondoka. Si anaenda kuchukua tofali tu aunge, kafatwa, ambapo mbona unajenga? Eti kwa sababu kibali hana. Ah, mimi si ninaziba hapa. Ah, unaziba, umeziba na makuti, unajenga, unatakiwa uwe na nini?
Na watu walijua kwamba maafa yalitokea.
Na kibali. Kwa hiyo hoja ya kibali haingiliani na hoja ya hizi njia zetu.
Smash na
Bado njia zetu zinabaki katika utaratibu wetu ule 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 wa kuheshimiana. Na siamini huyo mchoraji, kiwanja chako ni karatasi hii, alafu akucholee hapa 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 hapa, akupangie vyumba, ukipeleka halmashauri si kama watakubali. Na ndio maana wakakwambia unatakiwa uwe na ile fomu namba ngapi ya wapakani
namba 92, namba 92,
Namba ngapi?
kulingana na hali ya kiwanja chako.
namba 92 ya wapakani.
Kwa hiyo hoja hiyo haina wala tusiwe na mashaka nayo. Sasa hivi tunahama kushoto, tunaingia kulia, tunaenda katika maendeleo.
Ya kwako namba imefikika inakaa.
Sisi bahati tuliojenga tushatoboa, ilobaki wewe kazi yako kupiga plasta, si kuchimba, lakini wale bado.
Fomu namba 92.
Jamani, kama kuna mtu alipita maeneo ya njia ya kanisani kwenda Chambeo juzi, siku hiyo wataalamu niliwakamata, kaambia bwana, kama kufukuzwa nifukuzwe mimi, acha. Hauna uoga. Kuna nyumba hazipigwa rangi, hazijapigwa rangi.
Faili yako.
Nimwambia acha. Tunachokitaka wataalamu wananchi wetu waje waelewe haya ambaye ameyasema mtendaji.
Tulipokea simu, nyumba ile iko njiani, bahati mbaya tulipokea simu zaidi ya 20. Vipi, mmetuambia kuna urasimishaji, mbona tunahamishwa? Watu wakajua na kule naye ngoma ishaingia, Kisenza kafika. Jamani, hiyo sio Kisenza, haya maendeleo. Sasa leo tunafahamishwa, lengo letu tuelewe wote kwa uwazi kabisa nini kinataka kufanyika. Kwa maelezo tunaambiwa kwamba ndio maendeleo na ndio vizuri. Mtendaji amesema kitongoji cha Chambeo, Kituli, Mnamata, hao wako huru kufanya zoezi hili. Zinga ina vitongoji 31, kwa nini wenzetu hawakutaja? Sina maana kibali hacheni. Maana yake yupo katika kichwa cha mtu mwenyewe, akitaka kuchuta basi atakudondosha. Sisi tuko huru. Kwa hiyo hii ni neema inatujia, tuulizane, tuelewe, tushangilie kwamba jogoo anachinjwa, watoto wataishia kula miguu, sisi wakubwa tutakula utumbo. Tuendelee jamani. Tukinyamaza tumeelewa. Naam. Hebu maana sijui mtu unamsikia?
Nilikuwa nauliza kwenye wapo kwenye ujenzi. Mfano nataka nijenge banda langu la mbuzi, inabidi nikate kibali, yaani banda la kutumia mbao, mironda, natoa kibali nikate hapo.
Ramani yako tu ndio itakayokuongoza. So ujenzi huo unajenga?
Ni ujenzi.
Hata banda la kuku. Tuko mjini babu. Tuko mjini sasa, sawa? Huku tuko mjini.
Pale nataka kubadilisha nyumba ziwe za mabanzi.
Yaani ingawa kuna mchanga kichwa kule na kibuba, kile ndio uko mjini. Wewe ndio uko mjini huko. Kwa hiyo chochote unachokifanya unajua kwamba unafanyaje? Uko mjini.
Mpare anataka kubadilisha nyumba zake ziwe za mabanzi.
Uwezo ukajenga tu ovyo ovyo, lazima kibali. Sasa mimi na imani swala la vibali vya ujenzi tuko pamoja, si ndivyo jamani? Tumeelewana. Hizi fomu viambatanishi vitakuwa kwenye serikali ya kitongoji hapo, mtazikuta. Barua yako usisahau kuweka na pasipoti yako, kadi yako ya NIDA, namba yako ya NIDA, ambatanisha pale, maisha yanaendelea. Sawa jamani? Basi tena
Kuna mkono hapa.
Mimi sina maoni nyingi, nilikuwa nauliza, je, upatikanaji wa hivi vibali huko halmashauri havitakuwa na usumbufu wowote? Maana kuna ile nenda rudi kesho kutwa, nenda rudi Ijumaa, havitakuwa na usumbufu wa aina yoyote upatikanaji?
ukipata usumbufu muone Bigi hapa. Yaani cheki na Bigi, si ndio mheshimiwa? Yaani ukipata usumbufu kwamba nenda rudi, ushaenda mara moja, mara mbili, mara tatu, cheki na mheshimiwa diwani kwamba ili
Na wewe nakupeleka mwenyewe.
Piteni ndani huku, mbona mmejazana mlangoni?
awaambie watu kwamba jamani, nimekaa na wananchi wangu kuhamasisha vibali vya ujenzi, wameelewa somo, wanaomba vibali lakini mnazungurusha, nini shida?
Piteni huku.
Yeye atapewa majibu. Sawa baba?
Naona ya kwangu inasoma namba.
La mwisho.
Nadhani tumeelewa vizuri.
Huyu ni mmoja wetu wa mwisho.
Tusichukue haya twende.
Tutaondoka sasa.
Tulia huyu.
Mimi naitwa Jessica Ruben. Mimi nilikuwa nauliza hivi, kama nimechukua kibali cha ujenzi sawa, lakini najenga nyumba na karo la choo, hivi nachukua vibali viwili tofauti au ni hicho hicho kimoja?
Nyumba ni choo. Nyumba ni choo.
Kibali kimoja kinajenga mpaka choo.
Yaani nyumba, yaani ndio ramani yako itasema hapa choo, choo kuna septic tank, kuna vibanda vya nje kama ni kuna, yaani ndio, yaani nyumba ni choo.
Yaani fence tu ndio ina nani.
Banda la kuku, banda la mbuzi humo.
Basi. Hivyo. Kwa kibali hiki kimoja.
Naam mama.
Asante mwenyekiti. Mimi naitwa Elina Kokwe, ni mkazi wa Chambeo. Ninauliza swali la kwanza, mlipita mkapima, sijui ilikuwa mwaka huu, sijui ilikuwa mwaka jana, mlipima, ile ilikuwa inamaanisha nini? Hiyo ni A. Lakini B yake, ninaposoma kwenye barua zenu mnazotutumia, mnasema kuna shilingi 150,000 ambayo inatakiwa kulipia kwa ajili ya huo shughuli wa urasimishaji maelezo. Kwa hiyo naomba hayo mawili nieleweshe. Halafu tatu, mimi nimejenga nyumba tayari nishahamia, lakini kuna ukuta wangu fence nianze kumalizia ujenzi wangu.
Kibali kinamuhusu.
Hapo nitafanyaje?
Labda mtendaji, la kwanza ni
Nianzie swali la tatu. Naanzia swali la tatu ile la mwisho.
la tatu
Ukiingia saiti kibali kinakuhusu.
kamilisha.
Sawa? Ehe, yani swali la tatu hilo.
Kwenye ujenzi,
Hilo la kwa
Kitu cha nani kipo cha polisi na
nikihitaji kujenga
yaani ukiingia site, yani fundi yuko pale, simenti na mwiko wake na konobao, kabla hajashika konobao na pima maji, kibali kiwe mkononi.
mambo yako.
Sawa eh? Ehe.
Na hili nyingine.
Haya, wanajibu hapa.
Mwenyekiti unajibu kitu jibu wewe.
Ndugu wajumbe, kikao chetu hichi kilikuwa swala lake kubwa ilikuwa ni swala la vibali, taratibu za ujenzi. Lakini kwa kuwa ukija kwenye shughuli, hata kama mkubwa unaweza kuambiwa sogeza jamvi. Swala lililopita lilikuwa ni swala la urasimishaji. Nadhani kikao chake tulikifanya tarehe 7 katika Pasaka.
Tarehe 7. No, ni siku ya nani? Karume.
Karume ilikuwa tulikifanya pale na wale wataalamu walifika. Lakini kwa majibu halisi, hata hapa Mheshimiwa Kitupe pale aliuliza hilo swali kwamba tuna urasimishaji, tuna vibali vya nini vya ujenzi, itakuwaje? Kwa maana ni vitu viwili tofauti. Urasimishaji maana yake Chambeo, Kituli na hayo maeneo yaliyotajwa, sisi tupo nje ya mradi. Katika hii miradi iliyokuwepo Tanzania ndani ya kata yetu ya Zinga, sisi tupo nje. Hili ni eneo sasa hivi ni eneo la nini? La makazi. Baada ya kutambuliwa kuwa eneo la makazi, nyongeza iliyokuja inasema watu wasijenge holela. Kwa hiyo ule upimaji uliopita ni eneo la urasimishaji na taratibu zake ndio hizo, kwamba utaenda katika utambuzi pale ofisini, ramani ya utambuzi ipo, ukiridhia ndio unapewa haya maelezo kwamba ulete NIDA, toa majina yako kamili. Baada ya hapo unaambiwa utalipia 150,000 kwa ajili ya surveyor, upimaji na uwekaji wa nini wa mawe. Lakini leo tupo katika swala nini la ujenzi holela. Hata kama ndio jibu limekuja, hata kama umejenga unalala, lakini ukuta wako bado hukumalizia, unaambiwa ukitaka ukidondosha tofali sasa uje kwangu uchukue barua ufike kwa mtendaji ili ukachukue kibali, kwa sababu ulichelewa mwenyewe. Mie pale sina kazi, nalala tu, sababu mimi nimo ndani nishamaliza. Sipigi farasi wala nini. Nishamaliza ndani. Kwa hiyo mimi hiyo limeniruka. Umenielewa vizuri au tumeelewana vizuri? Na wewe unaona unataka kusema, sema unataka kutoka.
Agenda zinazofuata ndio zitampata.
Na ndio nataka kukazia katika hilo, si ndivyo? Nataka kukazia katika hilo. Tushamaliza mjadala hapo.
Na karibu diwani. Wewe tuende kwenye agenda ya nani ya fund.
Chambeo oye! Mimi nilikuwa nataka kukazia kidogo katika eneo hilo kwamba kwanza tusiwe na wasiwasi wowote, tusiwe na wasiwasi wowote, na kwa sababu ujenzi wetu unajulikana, tunajenga kidogo kidogo na kibali kile aki-expire. Kwa mtu ambaye unajijua huko kwenye mipango ya kujenga kidogo kidogo, ni vyema kibali kile ukawa nacho. Kama umeshaanza kujenga msingi wako, ni vyema kibali kile ukawa nacho, ili siku umepata 200,000 yako, unanunua simenti zako, wewe unaendelea. Yule fundi aliyopo pale site unampa kopi ya kibali, anakuwa nacho. Wakipita wataalamu wanafanya ukaguzi, wanaonyesha kibali, ujenzi unaendelea. Lakini ukisema ukate kibali muda ambao unataka kujenga, kuna usumbufu ambao unaweza ukauona aliosema dada pale, kwa sababu una hela yako 500,000 yako unataka kujenga. Ukienda pale mtaalamu akikwambia njoo kesho kutwa, utasema nakusumbua. Lakini sasa hivi kama ushaanza ujenzi wako, unasema nitakuwa naendelea kidogo kidogo, ni vyema ukakata kibali chako ukakiweka ndani bila pressure. Siku umepata chochote kitu cha kwako, unaendelea kujenga, wala unakuwa huna pressure ya kukimbizana kwenda huku kwenda kule kwenda kule. Lakini pia vibali hivi ndugu zangu vina faida. Faida iliyopo ni nini? Hizi ni nyumba tunazojenga na tunazoishi ni nyumba. Nyumba zinapataga madhoruba, nyumba zinapataga majanga, nyumba zinaunguaga.
Ukiunguliwa nyumba kwa bahati mbaya, Mwenyezi Mungu akushirie mbali, kabla utaratibu wote haujaendelea, lazima uulizwe kibali cha ujenzi. Yaani lazima uulizwe kibali cha ujenzi. Eza moto huo umetokea kwenye nguzo ya umeme ya TANESCO, umeshuka umekuja kwako au nini, na lazima uulizwe kibali cha ujenzi. Na anayekwenda kuulizwa hicho kibali ni injinia halmashauri kule kwenye faili lako ulipolipeleka, ambao faili lile lilikuwa na ramani yako yote na mchoro wako wote. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa namna moja au nyingine tunaweza tukaleta taharuki au uelewa, lakini vina faida kubwa kwetu sisi ambao tunajenga, kwa sababu kibali kinaweza kuwa 60,000, 70,000, 80,000 kutegemea na jengo, 100,000 kutegemea na jengo, lakini vinaanzia 30,000. Lakini ikumbuke wewe unachokwenda kukijenga pale, hizo 100,000 moja zinaingia ngapi kwenye lile jengo ulojenga pale? Hizo 50,000 50,000 ngapi zinaingia kwenye lile jengo ulilolijenga pale? Kwa hiyo kibali ni vile sisi tumechelewa, na tumechelewa kutokana na zinga yetu ilivyokuwa, lakini kwa sisi ambao utaratibu unatuingia katika maeneo yetu, tunatakiwa tuone kama hiyo ni dalili njema na hiyo ni heri, kwa sababu kibali kile kitakusaidia siku ambayo wewe hukuwa na matarajio, siku isiyojulikana, kama si wewe watoto wako, kama si watoto wako hata wajukuu zako itakuja kuwasaidia. Muhimu tuandae ramani. Ramani ile itaeleza kila kitu, jengo lako litakavyokuwa, vyoo vyako kama vya nje vitakavyokuwa, machemba yako, fensi yako. Ramani itaeleza kila kitu. Ikifika pale kwa mtaalamu anaona fensi. Kama hujaweka fensi, mimi ishawahi kunikuta hiyo, kama kwenye mchoro hakuna fensi, niliulizwa jengo hili unatarajia kujenga fensi? Nikamwambia natarajia kuweka fensi. Basi ipigiwe hesabu na fensi kiujumla. Usipopigia hesabu na fensi, maana yake utakapokuja kujenga fensi utalazimika kwenda kukata kibali kwa ajili ya fensi. Kwa cha msingi tuandae ramani za maeneo yetu. Mafundi wetu wanajua inaandaliwa ramani ya mjengo wako unaotaka kujenga. Ramani ile ndio inakwenda kutoa tathmini ya kiasi gani wewe unakwenda kulipa, kama ni 50,000, kama ni 60,000, kama ni 70,000. Ramani hiyo ndio itakayokwenda kutoa majibu na kutoa tathmini. Na mimi niwatoe wasiwasi, sio kama hakuna kitu ambacho kinaweza kutushinda. Mimi nishawahi kujenga sehemu jengo kubwa sana, lakini nililipa 150,000 tu. Jengo kubwa lina vyumba karibu 17, lakini nililipa 150,000 kwenye ujenzi ule. Kwa hiyo wala tusiwe na mashaka makubwa, lakini faida yake inakuja kutusaidia sisi wenyewe huko mbeleni. Nchi yetu inaingia kwenye mfumo, taratibu nyingi zinabadilika. Kuna vitu vitakuja, kuna fursa zinaweza kuja huko mbele, lakini zinakulazimu ulitakiwa uwe na kibali cha ujenzi. Kwa mabadiliko yoyote yanapokuja, mfumo wowote unapokuja, taharuki ni wajibu, lakini kukaa kama hivi na kueleweshana ni jambo la msingi sana. Ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo mimi nafikiri tuondoe wasiwasi, tuondoe mashaka. Ambaye unafikiria hata kama unaanza ujenzi wako mwezi wa 8, kwa sababu kisheria kibali cha ujenzi unatakiwa yani pale unapoanza kupeleka material zako site, unapoanza kujenga uwe na kibali. Kwa kama unaanza ujenzi wako mwezi wa 8 na kiwanja chako unacho na ushachora ramani yako, unaenda taratibu, unaanza kufuatilia na kukusanya nyaraka zako alizozisema mtendaji, mpaka mwezi wako wa 7 au wa 6 unafika, faili lako limekamilika, ushafanya na malipo. Muda ule ukifika, mafundi wako pale site unawapa kopi, kazi inaendelea. Kwa mimi nafikiri tuondoe wasiwasi na tuwe tayari kwa hayo ambayo tunakwenda kuyafanya kwa maslahi yetu sisi wenyewe.
Wameshaondoka
Nilitaka niliweke wazi hilo kimapana na nitoe baadhi ya hiyo mifano ili tuweze kupata picha iliyokuwa bora.
kwa haraka. Kama wakikataa kututumia hiyo nanilio hiyo ya maafa, mchumba nisaidia kutoa kopi, mpe Merita,
Ni jambo jema kwetu, lakini jambo siku zote likihusu pesa linahitaji maelezo ya kina ili watu waweze kuelewa. Swali la kujiuliza,
mtolee kopi hiyo ya maafa tu, mpe Merita,
hiyo nyumba yangu nilojenga imechukua 50,000 50,000 ngapi?
Merita hiyo ya maafa hiyo.
Imechukua 30 30 ngapi? Lakini kukamilisha nyaraka zangu ambazo siku zitakuja kunisaidia nitakapopata dhuruba ya aina yoyote au changamoto ya aina yoyote au mfumo wowote wa kimaendeleo unapokuja Au mabadiliko yoyote yanayokuja ya kimaendeleo kwenye eneo langu, faili lile ndio litakalo kubeba.
Sasa nikaangalia
Kwa mimi nafikiri tuwe tayari. Mwenyekiti, nashukuru.
Huku tuulize
Tushamaliza vibali vya ujenzi. Ajenda nyingine eh?
kuna agenda.
Tunaingia agenda inafuata ni ya ulinzi.
Ndio agenda hapa kwenye agenda ya ulinzi na usalama.
Ni agenda maalum, ni agenda maalum kabisa hiyo. Jamani, nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumeielewa kwa kina kabisa dhumuni la vibali. Kwa hiyo sasa tunahama. Kama mnavyoona kamanda kashafika hapa na ni wakati wa ile agenda yake haswa ambayo ndio inayomfanya yeye awe hivyo alivyo, agenda ya ulinzi na usalama. Na kwa kuwa yupo, sianzi kutia neno, japo kweli usalama kwetu usalama umepungua sana kwa kipindi cha wiki mbili hapa katikati. Tumeibiwa mno. Nyumba zaidi ya 3, 4, 5 zimesadikika kuibiwa na zingine zinaonekana zilificha tu. Sijajua litokea wapi lile kimbunga na bado kama kinaendelea pengine bado tunafichwa, lakini kwa kuwa mwenye kazi yake yupo, ngoja aseme neno afu baadaye tutachangia kwa pamoja. Tunakwama wapi na kwa nini linatokea hilo. Karibu afande.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo.
Tumaini
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, mimi naitwa Inspekta Mwajuma, najua mnanifahamu, ni polisi kata ya Zinga. Nimeletwa kwenye kata ya Zinga kwa ajili ya kusimamia ulinzi na mambo mengine mbalimbali, lakini swala kubwa ni ulinzi kwenye kila kitongoji. Si niseme nazindua nini vikundi vya ulinzi shirikishi. Hivi mna vikundi kweli mwenyekiti? Basi
Hivyo ni kidogo.
kipo lakini kidogo. Na mimi naomba kiwe kikubwa.
Ndio. Sawa.
Jamani, niwaambie wananchi, ulinzi ni wa kwetu wenyewe. Ulinzi ni wa kwetu.
wenyewe.
Mimi ni mlinzi, ni polisi, lakini sitaweza kutoka eti nizunguke Zinga nzima, hapana. Tunakuwa pamoja na nyie, tunafanya ulinzi, na ulinzi ni kwa faida yetu sisi, kwa sababu tusipolinda tutaibiwa. Ukiibiwa redio unarudi hatua moja nyuma, kesho unatafuta hela redio, baadaye utafuta hela TV. Kwa hiyo jamani, kulinda ni lazima, na kila kijana mwenye nguvu au wa kike au wa kiume, tufanye utaratibu tulinde. Tunapoondoka hapa baada ya hiki kikao, nitahitaji vijana hapa na wa kike pia ambao wanaweza, niwape ratiba tunafanyaje tufanye ulinzi wa uhakika. Sio lazima kila siku mkatoka. Mnaweza leo mkasema leo Ijumaa weekend tunatoka. Ulinzi wenyewe saa ngapi? Kuanzia saa 6 mpaka saa 12 asubuhi. Mnapanga kwamba leo saa 6 tunatoka vijana, tunazunguka kwenye kitongoji chetu, tunaangalia wezi. Kesho mkanyuti kidogo, kesho kutwa, yani mkama mnafanya kwa kushtukiza, lakini msema tu mnalala moja kwa moja ndani ya ise. Yani ni shida, tutaibiwa sana, tutarudi nyuma sana, itakuwa hamna maendeleo. Kwa hiyo nawaomba wananchi wa Chambeni, ulinzi ni muhimu. Ulinzi ni jukumu letu sote kulinda maeneo yetu. Bila kufanya ulinzi tutarudisha maendeleo nyuma. Tukimaliza hapa, mwenyekiti, naomba kikundi ambacho kipo na ambao hawapo, ambao naomba mjiunge, tulinde Chambeni. Naomba nibaki na nyie hapa ili niwape utaratibu wa kufanya doria ukoje, ukamataji salama ukoje. Sababu unaweza ukaenda kule ukutana na mtu ana silaha unamkamata, anaweza kukumaliza. Kwa hiyo niwafundishe jinsi ya kufanya nini, ya kukamata kwa ajili ya faida yetu sote. Sawa wananchi?
Sawa.
Kingine kuna maneno yanatoka toka ya kwamba ukishikwa bega nyeti zako zinaondoka. Naomba niwathibitishie hilo jambo halipo, kwa sababu imekuwa inaleta taharuki. Yaani mtu anasema hazipo, sisi zimeondoka nini, mtu anataka kuchomwa moto.
Zimepungua.
Hata juzi pale kwa mama Tujenge pale kwenye Costa kuna mtu alikuwa anataka wapige pale wamuue. Mtu anakuja hapo anaangaliwa mambo yako vizuri. Nikaitwa mimi Kondo huko Kondo, mtu analalamika afande havipo havipo. Nimekimbia mpaka Kondo tunafika vipo. Kwa jamani, hiyo haipo. Yaani hiyo nani jamani haipo hiyo.
Afande Mwajuma na kazi ya kuvikagua hiyo.
Hiyo sio ukishikwa bega inatoka, sio kweli. Kama ikiwa ndogo ni ya kwako, usisingizie mtu. Mmeelewa vizuri wakina baba eh? Msikae na mambo, mtu akauawa kwa ujinga tu, amenishika ameshika, oh apigwe apigwe, mnashangaa mtu ameuawa. Ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo naomba hiyo mila hiyo nani muitoe kabisa, yani haipo kabisa, serikali imesema haipo. Hamna mtu ameshika bega hapa hapo vitu vitoke, hapana. Au kinaweza kushika.
Nataka
Kaangalie huko. Kaangalie nimedhibitisha hapo.
akajiangalie.
Kajiangalie.
Kwa hiyo jamani, niwaambie tu tusilete taharuki kwenye kata, sawa eh? Jambo jingine naomba niongelee swala la ukatili wa kijinsia. Naombeni wakina mama, wakina baba, tuwalinde watoto. Watoto ni taifa letu la kesho. Tuwasimamie watoto. Watoto wana haki ya kusoma, mtoto ana haki ya kwenda shule, mtoto ana haki ya kuvalishwa, mtoto ana haki ya kufundishwa. Lakini wazazi mnakaa mnajisahau. Kesi za kubaka zimekuwa ni nyingi tena Zinga. Sawa eh? Ongea na watoto wenu. Kumpiga mtoto sio kumfundisha. Ongea na mtoto vizuri, mwelekeze kwamba unatakiwaje, ukiamka asubuhi ufanyeje, ufanye hivi hivi, watoto wataenda vizuri. Lakini ukikaa tu umeenda kwenye vikoba, baba umeenda kwenye baa, inakuwa ni shida. Na kinachosababisha ukatili uwepo ni ile kutoishi mama na baba. Sawa eh? Una mke wako, mmekaa mmezaa, mara mmeshindwana, mke anaondoka, unachukua mama mwingine, mama mwingine akija anakuja kunyasia mtoto wako. Kwa nini? Hebu jitahidini kulinda ndoa zenu akina mama. Baba akiwa juu, mama akiwa chini, ndoa itaenda vizuri. Sababu ndoa ikivunjika tu ndio hapo hapo watoto wanateseka hao. Yaani mkumbuke hilo. Wewe baba amekuwa mkali, ametoka huko akija kaa taratibu, ambia mume wangu karibu ndani, maisha mengine yaendelee. Ukiwa mpole hivyo hivyo hata pandisha atasema mbona mke wako anakuwa hivi? Hivi umeona maisha yanaendelea, mnakaa na familia bora. Sawa eh? Mmenielewa wananchi wangu? Kwa hiyo naombeni tuwalinde hao watoto. Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, sawa eh? Alafu hizi kesi ambazo zinafunguliwa zinakosa ushahidi. Naomba tena nirudi kidogo kwenye ulinzi huku nyuma kidogo nisahau. Sasa hivi kuna matukio mengi sana yanatokea. Mtu akitoka pale mahakamani anaachiwa kwa sababu kuna kitu tunakiita haki jinai. Haki jinai ni kila mtu atakuwa apate haki yake, uwe mlalamikaji, uwe mtuhumiwa, unatakiwa upate haki yako ukiwa pale kituoni. Umekamatwa leo, umefikishwa kituoni pale, umeandikiwa maelezo, kuna ndugu yako anatakiwa kudhamini. Maana dhamana ni haki ya mtuhumiwa. Kwa sababu wewe umetuhumiwa, umeiba, lakini bado ushahidi hamna. Unaweza ukawekwa pale lock up wiki nzima, kumbe wewe sio mwizi, unaonewa. Mwenye kutoa kwamba ni mwizi ni mahakamani, na mahakamani kuwa na mashahidi. Unakuta mtu amekamatwa hapa Chambeo, amepelekwa mahakamani, unafika mahakamani kesi haina ushahidi, yule mtuhumiwa anaachiwa, akija anaiba tena. Kwa hiyo tujipange, tujipange. Tunapomkamata mwizi twende naye kituoni, tuandike maelezo ya mashahidi. Tunapompeleka mahakamani labda Jumatatu, na si mashahidi twende. Tusipoenda kutoa ushahidi, ndio maana kila siku watu wanaachiwa. Kuna mtu aliachiwa mahakamani Ijumaa. Kwanza kuna mtu aliachiwa mahakamani mwaka jana, aliiba simu, aliambiwa ajidhamini. Mwaka huu akakamatwa ameiba kwenye maduka. Nikaenda pale mahakamani nikamwambia mheshimiwa, huyu ameiba na mwaka jana nimwachia kurudi, lakini hamna dhamana. Kaachiwa Jumamosi kaja kaiba tena. Umeona ilivyo eh? Kwa hiyo kesi bwana ni ushahidi. Tutalalamika kila siku, wao watoto kule wanaachiwa kwa sababu hamna ushahidi. Mtu hawezi kupelekwa gerezani bila ushahidi, kwa lazima ushahidi uwepo. Kwa hiyo nawasihi, nawaombeni kukuwa na kesi, tumemkamata mwizi, tunyanyuke, twendeni mahakamani. Mimi natoa ushahidi mwingi tu mahakamani pale, sababu ukifika kwenye tukio lazima nikatoe ushahidi, lakini ushirikiano wa ushahidi hamna. Msiogope kwenda kutoa ushahidi, bila hivyo utaibiwa kila siku. Hapa katibu amesema kwamba kuna wizi sana umeanza kutokea, sisi tumeibiwa nyumba ngapi? Mimi naumia ninaposikia kunaibiwa Zinga, sababu nimepewa jukumu la kusimamia ulinzi huku. Kwa hiyo kunapoibiwa huku mimi naonekana sifanyi kazi. Mbona sasa hivi tumeshapewa maelekezo tu tukae kwenye kata. Kwa hiyo nakuja kukaa kwenye kata hapa. Sasa kumetokea wizi, msiniite mimi nyanyuka. Mnanielewa vizuri? Nipigeni simu yangu iko free muda wote, nipigeni simu. Hapo ni Mwajuma kuna hiki hiki, mimi nitakuja nikiwa karibu hapa. Kwa hiyo naomba tushirikiane swala la ulinzi jamani, ulinzi kwanza. Yaani ulinzi tukijilinda kuwa tuibiwi itakuwa ni nzuri. Lakini kila siku matokeo ya wizi Zinga, wizi Zinga, Zinga, pikipiki zimeibiwa. Kuibiwa pikipiki hapa zaidi ya tatu ndani ya wiki moja tu. Mmoja aliuawa pikipiki kaondoka, mwingine kaibiwa ndani, mwingine kaibiwa ndani pikipiki. Ni vijana wetu wa humu humu Zinga. Vijana wetu ambao tumewazaa humu wameiba, wameshaondoka. Wamekimbia sasa hivi hawapo. Wanaenda huko wanafanya, wanarudi. Tueni mjitahidi kutoa taarifa za wezi. Kama unajua kuna kijana wa jirani yako ni mwizi, njoo niambie hapa ni Mwajuma kuna kijana fulani ni mwizi. Mimi nitasaidia kuwakamata. Sawa? Mmenielewa vizuri wananchi wangu? Nitasaidia tukamate ili tukae salama. Hatuwezekani tukafuga wezi, wavutaji bangi, kuna vijio watu wana hivyo. Kwa hiyo nawaombeni jamani, tushirikiane. Mimi nimeongea hayo, nadhani tupo tunaweza kujadili upya kama kuna la kusema, naomba kuwakilisha.
Mgambo, waambie mgambo. Nasikia siku kuna mafunzo ya mgambo, wape taarifa.
Mafunzo ya mgambo ameshajiandikisha. Majina kuna mafunzo ya mgambo eh? Majina ameshajiandikisha kwa Haji? Mmeshajiandikisha eh? Nashukuru.
Alisikia ndio na
Huyo atakuwa nani? Atakuwa
Nataka kuchangia hiyo hoja ya afande.
ndio.
Unajua kuambia vijana watoke waje kuna cost implication. Na sisi wakazi tunatakiwa tuwajibike. Kwa sababu tunawapushi tu vijana, jamani, muende mkasaidie kwenye ulinzi. Kuna gharama zake kule, kuna changamoto ziko ambazo zinahitaji pesa kidogo za kuweza kutatua zile changamoto. Sasa sisi mwingine utakuta anakuambia mimi sina kitu cha kuibiwa, au mimi sina kitu hiki, kwa hiyo mimi sina haja ya kuchanga. Kwa hiyo yani utaratibu ukiwekwa wenye viti wa mtaa na kamati zao za ulinzi kufuatilia hili swala kushirikiana na afande, nadhani itatusaidia kuwapa motisha wale vijana ambao wanaenda kufanya hizo shughuli. Otherwise tutakwama, sababu huyu hawezi kuwahudumia wale kila kitu wanachohitaji, akasema anacho cha kuwahudumia, itakuwa ngumu sana. Huo ndio mchango wangu.
Kuna mtu kanyoosha mikono miwili anataka aseme haraka au kajinyoosha? Wale mwana mtu kafanya hivi. Wajumbe au wanachambeo, hata kama tuna majirani zetu, hakuna kusikoibiwa. Uongo kweli? Juzi kuna kina mama walipita hapo kati hapo kama wiki mbili zimepita, lakini waliona shughuli iliyopita pale. Maana yake ule ni nini? Ni wizi. Bahati mbaya au bahati nzuri kwetu yule kabainika, lakini asingebainika ina mali zoezi ingefanya nini? Ingekuwa endelevu. Hatujui kwa alikopelekwa kwamba yu hai au amekufa. Lakini kusudio letu sio kuua, kusudio letu kuzuia, au sio? Yasitokee. Lakini kuna kauli anayozungumza afande hapa, vijana wetu hasa kitongoji changu ni wagumu. Tumeshafanya mikutano hii sio mara moja mara mbili, lakini ni wagumu. Siku moja tuliulizwa swali katika kikao, mtu aliuliza, tena toka hapa naenda kulinda huko, mke wangu kwa atamlinda nani? Yaani ni swali la kipuuzi tu, lakini tukamwambia na huyo aliyokuwepo na yeye pia si ana mke. Nilijibu hapa kwamba nina kikundi changu wachache, lakini walijitoa na walifanya kazi na tulikamata, lakini wanavunjika moyo. Eneo lina watu zaidi ya 2000, wako watu 10 watamudu, na baada ya hapo bado wanawavunja nguvu tena. Ilikuwa na taarifa kwa tuwe kuchangia kila kaya. Mtu anakuambia mimi si huyo mlinzi wenyewe, mimi nikiibiwa atanifanya nini? Je, nikiibiwa atanilipa vitu vyangu? Yaani unaulizwa maswali ambaye unafika kuuliza, hii nchi watu kila siku tunaibiwa, je, polisi wasilipe mishahara? Kuibiwa kama kufa. Kuna mtu anaweza akazuia kufa? Au tusiwapeleke hospitali watu tuwangoje nyumbani wafe. Lakini hospitali kuna jengo limejengwa kabisa makusudi. Linaitwa nini? Ndio kusudio letu. Kusudio letu tukimpeleka kule mtu arudi kashapona. Lakini wao wamekwambia kuna jengo akisha mpeleke huko.
Inaitwa gesti ya maiti.
Ile gesi ya maiti. Na sasa hivi kila ukilala kama umwetu kuanzia 20,000 maiti akilala kule maana kalala. Umeelewa? Kwa hiyo swala la ulinzi ni swala, Waswahili wanasemaga si swala mtambuka, si ile sielewi. Ni swala ambaye ni muhimu. Watu wanaibiwa, anakuja mwenyekiti, mimi nimeibiwa. Sasa mimi nifanyeje? Mtu kaweka ngazi, kaingia ndani, kachukua vitu vyangu. Sasa hivi kuna mpango. Nimeshatoa maelekezo hayo jamani. Hizi ngazi tunazojengea usiku zilala nazo chumbani pale katika varanda pale, ilaze pale. Ile nayo ione kama mtu. Ukiacha nje kitendea kazi. Mtu uko tayari aibebe hapa aende naye hata kule mchanga kichwa bibi. Utasikia bwana mtu kaweka ngazi, kapanda kaingia ndani. Bahati mbaya kuna ngazi zetu zile zinatambulika. Ngazi ya mwenyekiti Chatu pale. Sasa mimi ndio nilokuja kuiba.
Kuna ngazi zimetajwa kabisa za fulani, au haijatajwa ngazi hapa
Umesaidia wizi.
kwamba ngazi ya fulani yeye ndio yeye kalala ngazi naye kaiacha nje, mtu kaichukua kenda kuweka kafanya kazi yake. Nadhani juzi hapo kwa bwana Muumini hapo kuna sijui kule wapi Chambeo pale kwenye guest, kwenye banda la TV watu wanaweka ngazi wanapanda ndani. Kwa hiyo zile ngazi na tukiona jua limekutwa ihifadhi ndani, asubuhi toe nje, inatuathiri. Kwa hiyo kwa maelezo ya afande hapa, hili swala sio la vijana wale wanaojiona wanaojitoa wenye nguvu, sababu kijana sio kwamba ana uwezo tofa. Kuna askari kule sasa hivi wanakaribia kustaafu, lakini bado wanapiga kwaya wa vijana wale. Ni afya yako tu na kujitoa. Hata mzee Makongoro sio mzee, anastahili sasa hivi tunakuhitaji, au sio?
Ndevu nyeusi kabisa kuliko zangu.
Ili tuwape changamoto na vijana waone kumbe hatuko peke yetu. Na vijana wachache kina Gabrieli hao mama kwenda kutafuta nini, kuna si nani nani wapo, lakini wachache hawezi wakapambana na Chambeo. Kwa hiyo hoja mama ameitoa, tuizingatie. Baada ya nini hapa tutengeneze mpango. Amesema hakuna mwenye uwezo wa kwenda kumkamata mtu tu, lakini kuna mafunzo atafanya nini? Mafunzo elekezi. Kwa hiyo tukimaliza hapa, tukiruhusu wageni wetu, si tubaki kidogo kwa wale ambao walikuwa tayari, hata wale wananchi wasikie, ila hatutopanga siku gani tunafanya nini doria, sababu ukishapanga unamfahamisha mtu siku fulani na siku fulani kuna, kwa hiyo yeye siku hiyo afanye. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kama zimamoto. Sasa nikiangalia kule mikoani ya kitu kinachoitwa sungusungu, wana wale wote wazee. Kwa hiyo hilo tuliache, tutalifanyia kazi, lakini turudi katika agenda yetu hii. Mengine tunaweza tunafunga au kuna lolote nikuache uendelee?
Bado. Usije ukafunga kikao.
Ndio nasema
Kuna agenda ingine.
kuna lolote tunataka kuendelea nayo?
Bado sana, bado agenda bado.
Endelea. Mimi sitakupisha usisitize.
Ila wewe simama tu.
Hapa kwa niliona ulitaka kusema au kabla hajainuka.
Bado agenda moja ya taarifa mbalimbali.
Ngoja. Ulitaka kusema au bani unaona mkono wako unainuka unarudi?
Kuna mjumbe ambaye amemaliza kuongea sasa hivi, labda kulikuwa kuna hitaji ufafanuzi kidogo ieleweke kwamba swala zima la ushirikishwaji wa ulinzi kuna vitu ambavyo vinahitajika kwa walinzi wenyewe na kwa shughuli yenyewe ili iweze kamilika, ikiwa ni pamoja at least na posho.
Haya. Sahihi.
Huwezi kumwambia mtu aamke kila siku saa 6 au hata kama kwa wiki mara mbili, lakini hakuna anachoweza kukipata chochote kile, na hata akifika kule hakuna cha tochi, hakuna cha nini, hakuna cha nini. Sasa muone kama ilikuwa ni sahihi kama kikao hiki kingetoa jibu kwa mheshimiwa hapa kwamba sisi kama kamati ya ulinzi ya kata au ya nini, ushirikishwaji wetu uko 1 2 3, wananchi watashiriki katika mchango hivi na hivi na hivi, ili kuwapa hata motisha hawa ambao wako tayari kufanya hiyo kazi, kuliko tukikaa tukiongea tu tunabaki kimya tunaondoka. Sasa itakuwa limepatikanaje?
Labda katika jibu hilo mimi nitegemea kwamba kwa maneno aliyosema kamanda hapa maana yetu kwamba tutabaki, lakini kwa jibu la moja kwa moja, vikao vyetu vilivyopita vyote hii taarifa ilishatoka. Bahati mbaya sisi hatutekelezi na ndio maana hatujui.
Kila kaya shilingi 2,000.
Vitongoji vya wenzetu kamati zipo na zinakusanya, naamini kila kaya shilingi 2000 inaweza, na hata sisi ilikuwa hivyo, lakini kwetu Chambeo uzoroteshaji ulikuwa wananchi wenyewe walikuwa hili swala hawakutilitilia nguvu.
2,000.
Lakini sasa hivi ukiangalia Chambeo ile ya Msela tofauti na hii ya Makongoro. Mimi naingia Chambeo, walionichagua walikuwa watu 86.
Mwaka 2014.
Mwaka uchaguzi huu uliopita ni watu 566. Sio kwamba wote ndio wameisha, lakini waliyekuja kupiga kura. Ina maana kwamba hali ya mji unafanya nini? Unapanda. Sasa katika jibu kwamba wenzetu kule wanafanya kila kaya shilingi 2000, basi sisi tufanye hata kila kaya shilingi 1000. Tukiona yale mafanikio na ile juhudi, ina maana tutapanda kidogo kidogo. Lakini haya sio mimi msemaji, nyinyi Ndio mtatoa kama mkutano, kama nini inaitwa, kama sheria. Yakishaamuliwa katika mkutano manake yanakuwa nini? Sheria, eh? Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkasema kwamba kwa utaratibu huo, kwa neema hiyo, tunataka tuseme kwamba kila kaya ichangie kiasi fulani. Mimi nakusikilizeni. Asante.
Aya, mimi nakubali na hiyo hoja ya uchangiaji, lakini sasa hujatueleza mnakwama wapi nyinyi mpaka zoezi linasuasua. Alafu katika kuboresha zaidi, najua kuna kamati ya ulinzi na usalama katika kila mtaa. Wale watu wanatakiwa wagawane labda kutokana na area. Wewe nenda kakusanye hizi hela sehemu hii hapa. Mnakuwa na listi ya majina labda nyinyi kwamba okay, wakazi wa sehemu hii hapa ni hawa. Kwa hiyo yeye anaenda kukusanya, atakaposhindwa anakuja kuleta taarifa. Akileta taarifa mnampelekea yule mheshimiwa pale, yule atadili nao wale watu, kwa sababu ni lazima wale watu wachangie. Hawezi kuacha, wanataka ulinzi uwepo afu wagome kuchangia. Na nyinyi kakusanyeni hapo, atakayesema hataki kuchangia, pelekeni jina kwa afande. Afande atakuja atamchukulia hatua. Watu tutakaa kwenye mstari. Hii ya kusema mnambembeleza, mimi nakwambia mimi sina kitu cha kuibiwa nini. Tusiwe soft kiasi hicho, lazima tuwe tukaze kwanza ili tukae kwenye mstari. Maana kama kila siku tunaimba watu wanagoma, na wale wanaojitolea kwenda kuna nini na wenyewe watagoma. Kwa hiyo tunakuwa tunajikwamisha wenyewe. Kwanza tuanze kukaza huku kukusanya hizi, kila mtu awajibike katika ulinzi, aidha kwa kuchangia au kwa kutoka. And then tujue kwamba huku mbele kwingine tunaenda tunakwama wapi. Au pengine labda mwenyekiti wewe ndio unatukwamisha. Au sio? Na wewe nawe unaweza kuwa changamoto. Katibu anaweza kuwa changamoto. Kwa hiyo tuangalie changamoto ni nani, ni mwananchi au ni uongozi?
Sawa. Labda nikijibu swali hilo, kamati yangu hii, yaani sio kamati, kile kikundi changu kipo na kamati ya ulinzi, ofisi ya kitongoji na kamati ya ulinzi, mabalozi wote katika balozi zao wana kamati zao za ulinzi, ambaye kila sehemu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ni balozi wa eneo lile.
Halo, salama za kwako tayari. Salama tu za kwako.
Zikiungana zote zinakuwa kamati za ulinzi ndani ya kitongoji. Lakini kuna kamati ambaye afande hapa aliitaka kama ya kufanya kazi nayo.
Niambie. Hajafika huko kwa mtandao unasumbua, kibeba kwa Bagamoyo na amerudisha mpaka sasa hivi kwenye hapo.
Nadhani kwangu kuna vijana wanaitwa kina Gabrieli, kina nani, majina mengine ambayo yanatoka huko mimi sijui vizuri.
Mtandao ulikuwa unasumbua. Nimebeba kupeleka kule halmashauri ili wanitumie au masiara wamekataa.
Kina Hilda, kina Ashura, kina unao.
Kwa hivyo wamesema tujaribu mtandao uko sawa.
Lakini nimesema kulingana na hali ya kitongoji chetu, hawa watu ni wachache, wanavunjwa nguvu na wale ambao hawana mapenzi na kile kitu.
So ndo tunasubiri hapa kama kesho tujaribu kama mtandao uko sawa hamna shida kwa hapo.
Afande amesema tukimaliza hili kikao muhimu kilichotuleta na hili tulifanyie nguvu ili tuone leo tunatengeneza, anawataka ndivyo sivyo, au sio?
Ah, hilo sio tatizo, anatakiwa alete akamilishe.
Lakini pia na hii nguvu ya hawa waliokuwepo na hawa wasiokuja tuipange wote pamoja hapa, kwa sababu sishirikishi.
Sasa kuja kukagua mhandisi kama hajakamilika, anatakiwa alete ili tuondoe hoja kwamba tumepokea machache
Na mimi nimekwambia vitongoji vyote kule wanaofanya hiyo kazi, tena wapa big up sana kitongoji cha Mchanga Kichwa. Ni watu ambao wanafanya kazi na wana kamati inatembea usiku mchana, wanachangisha kila kaya shilingi 2,000.
hilo ngoja ngoja aandike.
Vikao hivyo tulifanya wote na hapana alikuwepo Chambeo, unakumbuka, lakini utekelezaji ukawa sio.
Ndo utaandika hapo hapo kama utakuja maelekezo utaandika. Anatakiwa aandike maana hela ishaisha.
Nimemuuliza katibu hapa sasa ndani sisi tuna shilingi 7,000 si ngapi, au sio?
Haya, sawa. Haya.
Kwa hiyo ina maana ile juhudi na wakusanyaji sio sisi, zinaundwa kamati wao wenyewe wanatakiwa watembee, wanavunjwa nguvu, majibu yanayojibiwa na hao watu yanawakatisha tamaa. Sasa sheria inatengenezwa katika mikutano kama hii, tunatengeneza mihutasari. Nyinyi leo tunarudia upya, tengenezeni sheria, tengenezeni hicho kitu ili kitusaidie katika ofisi yetu ya kitongoji, kwa sababu hata mtu akikwama, si hatumpeleki kwa afande, kuna sehemu kwanza atafika, au sio? Atafika, ikishindikana ndio anaambiwa bwana, njoo mchukue huyu, mara katushinda limekuwa sugu. Kwa hiyo mimi nataka tusikie kutoka kwenu leo tarehe 17, leo si 26
27 leo.
mwezi wa 4 sijui, tunataka tutengeneze kitu hapa.
27 hapo
Katibu anaandika hivi inshallah.
Sawa. Mimi labda niweke sawa. Kuna vitu viwili hapa. Kuna watendaji ambao watakuwa wanatenda na mheshimiwa hapa, na kuna sisi pati ambao tunatakiwa tuwajibike. Sasa tuangalie sasa sisi pati ambao tunataka tuwajibike ili kuwawezesha wale ambao wataenda kutenda kazi. Tunawajibika?
Au ambao wakuwapata yeye kwenda kuwajibika, yeye labda atasema afande kwamba atakwama wapi, labda nani, muweze kushirikiana uongozi mjue kwamba wanawapataje vijana wa kwenda kuwajibika. Lakini sisi tutimize wajibu wetu wa kuwawezesha, tupate hicho kiasi tuwawezeshe wale. Tuseme hiki hapa kipo cha kuwezesha. Afande, tuambie mahitaji hapa, changamoto ziko wapi? Yaani hivyo vitu viwili tuvitenganishe kwanza. Sisi tu play, tucheze na nafasi yetu na yeye afande atacheza na nafasi yake, afu baadaye tutakuja kuungana pale.
Labda kwa kuwa kikao hapa kinaenda mbali, labda wana saa 7 inakaribia.
Yaani iko hivi, yaani nyie wenyewe wananchi hapa ndio mlikuwa mkubaliane kwamba kila kaya itatoa 1000 au 2000 kwa ajili ya wale walinzi.
Ya
Maana wale walinzi wanahitaji tochi, makoti, filimbi na vile, yani sio kwamba yani ile hela hapa
na marungu.
Maji ya kunywa usiku wanazunguka.
mtakao ndio hivyo unaona eh? Na hiyo hela mnao hapa sio kwamba eti sijui ni mshahara, ni hela ndogo sana. Kwa hiyo wenyewe mkubaliane, bwana, tumesema kila kaya lazima itoe 1000.
2000 ya 2000 ya nani ile matuta ndio wanatoa zaidi ya 2000 au 3000.
Nyewe wenyewe mnakubaliana kila kaya lazima itoe 1000 kwa ajili ya ulinzi au 2000 kwa ajili ya ulinzi. Ukishamaliza hapo, ikitokea mtu ambaye hajatoa sasa, utaratibu ukoje? Kwa mtendaji apigwe faini 50,000. Sasa kwa nini usitoe 2000 au 1000 ukae usema ni kwa mwezi, sio kila siku. Alafu peleke kwa mtendaji utoe 50,000. Kwa nini mwenyewe mkubaliane, yaani mtoe kwenye roho, bwana, tumeamua ulinzi Chambeho, kila kaya itatoa shilingi fulani, mnakubaliana wenyewe, mnaipitisha sasa. Mkishapitisha walinzi wale wale ndio wenyewe watakuwa wanapita kila nyumba, wanakusanya zile hela, wenyewe wanajua wanafanyaje, wananunua matumizi, wanakunywa maji hivyo. Asante.
Mimi naomba kupendekeza 2000.
Waulize kama kuna anayepinga hiyo.
Kikao kinasikia?
Na mwingine ana pendekezo lake labda 3000, 10,000.
Kuanzia 2000 kwenda juu yani.
Naona wewe unataka, unajua wewe unanitisha mimi.
Mimi naona kabla ya kupendekeza 2000, kwanza labda serikali ya mtaa ingetuambia tuko wangapi, vijana wako wangapi, kama ni katika kila sijui kaya, tuone hiyo 2000 mbili kwa mwezi tunakuwa na kiasi gani. Inawezekana ikawa kubwa au ikawa kidogo. Mnazo data ambazo mnaweza tukatusaidia kufanya huu mchanganuo.
Labda nikujibu swali hilo. Unajua katika hoja kama hizi takwimu ya makazi mimi naweza nikakupa, lakini si watekelezaji. Katika kitongoji chetu cha Chambeho kama tungekuja naye, nakumbuka tulikuwa na wakazi 790 2022 ile 791, yaani wake kwa waume.
Mwaka 2022.
Sijadadavua kina wanaume wangapi wanawake wangapi, lakini 791. Lakini hadi leo tunaweza tukafikia hata 2000 na 1500. Lakini katika utekelezaji kama huu si rahisi hao watu wote kusema kwamba utawapata katika utekelezaji. Shida au lengo ni kuamua, je, asiyotekeleza nini tunafanya? Baadaye uongozi unafatwa.
Oh,
Maamuzi ya tarehe 27 mwezi wa 4 tulisema 1 2 3, nini kikwazo?
sasa
Mimi nitafuatwa kwa ajili nimeshindwa kutekeleza, au sio? Lakini tukitaka tupate data ya wakazi, siamini hata. Hebu angalia huu mkutano, kwa maana si halali, na tungetaka hata miezi 6 tusingefanya mkutano kwa idadi hii tulioisema. Uongo kweli? Lakini huo tunasema kwamba kuna kitu kinaitwa nini? Kushirikishana. Aliyekuja atamwambia asiyekuja. Sasa tukitaka data, hata tunaweza tukasema hata 100 100 inatosha. Na ndio maana shule ya msingi wamesema kila mzazi, kila mtoto atachangia shilingi 2000 ya nini? Ya ulinzi
Kwa mwaka.
20 20 31,
kwa mwaka. Lakini ukiangalia mtu mmoja ana watoto watatu pale, ana watoto watano, akisema mimi itawezekana, yeye haja kutuma uzee watoto watano au sita.
20 20 31.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo mheshimiwa, kwa swala la data tuna watu 791,000 kwa sensa ya mwaka
Eh,
Kaya ziko 200
2022.
nimekubali.
Kaya 260 na ngapi?
240.
Ah,
Kwa hiyo mwenyekiti, nataka kuambia kwamba
haya, poa, hamna shida.
mmeshindwa kuhakikisha kwamba watu wanatekeleza yale maamuzi yanayopatikana kwenye vikao, sababu kama unakiri kwamba tuna zaidi ya kaya 2000 lakini tunashindwa kupata kiasi cha kuweza kusaidia watu, uone kama ni kuna some sort of uzembe. Samahani natumia lugha hiyo, lakini
Ni sawa sawa,
Sahihi.
kwa maana ya kwamba kama hivi kweli unachosema ni hakika kwenye kikao hiki, basi kuna uzembe ambao unafanyika sehemu unaopelekea kwamba Majukumu hayatekelezwi inavyoamuliwa na vikao.
sahihi kabisa. Sisi ni wazembe.
Ni sahihi.
Na uongozi wako pamoja na viongozi wenzako ndio mna wajibu wa kuhakikisha watu maamuzi walioyapitisha yametekelezwa.
Mwana ndani hiyo.
Nje ya hapo huwezi kusema kwamba mtu atajitoa mwenyewe aende tu kila siku aende tu. Hapana. Monitoring ina mata kwenye haya mambo. Kama hakuna monitoring, nani wa kuulizwa? Ni wewe kiongozi, kuuliza wewe. Huwezi kusema kwamba mimi nilishasema, kwa hiyo kama hawakuchanga basi. No. Hata Biblia tunasema Mungu analisimamia neno lake lipate kutimia. Hata akishalitamka sio anaacha, analisimamia. Inaonekana kwenye usimamizi kuna mahala mna mesa.
Kwa kuwa wenzetu wanataka kuondoka, kikao kirefu. Ila ninachozungumza kwamba kauli yako, ngoja nataka nijibu alafu nataka nikupe ruhusa nyinyi mseme neno mmalize.
Mwenyekiti.
Kikao kirefu. Kwa kauli yako kwanza mimi nasema sio sahihi. Ila kutamka, hata Mwalimu Nyerere alisema linalokusumbua liseme ili unyooke na nafsi yako, au sio? Ukirudi katika Biblia ukisema Mwenyezi Mungu mtu alisema kwamba watu wote wafanye nini? Wafanye nini? Ibada. Tujihesabu wanaoingia katika makanisa na wanaokaa nje wangapi? Kwa hiyo anayeharibu sio kwamba asiyejua, ni yule anayefanya kusudi. Sio, umeelewa? Taarifa, mikutano, taratibu zinafanyika. Kwa kauli yako hiyo unasema kwamba viongozi hawa tuanze zoezi la kukamata, si ndio maana yake? Yaani maana yake ndio kuondoa nini? Uzembe. Ndio maana nikasema leo tarehe 27 mwezi wa 4 2026. Kauli ya mkutano huu ni kauli nini? Halali, au sio? Kuanzia leo tunafanya kazi. Kikao kilichokuja hakuna kitu, ina maana ndio mwenyekiti mzembe, si ndio maana yake? Mimi natimiza wajibu kulingana na kauli za nani? Za wananchi. Leo mtendaji na mheshimiwa diwani amekuja hapa kwa lengo la nini? Yaani faida yako tu. Anakuambia usijenge uchukue nini? Kibali. Hivi ukija ukikamatwa kama kuchukua kibali itakuwa kosa? Eh? Litakuwa kosa? Si itakuwa mwenyewe umetaka? Au utasema wenye viongozi bwana wazembe bwana. Taarifa imeshatoka. Mimi unatakiwa wewe uje unifate. Mwenyekiti, nimekuja nataka barua, nataka kwenda kuchukua kibali. Sasa sio mimi kiasi kuna natembea nyumbani kwako bwana, ushachukua kibali? Utaniuliza kwamba nikwambia nataka kujenga. Eh? Kwa hiyo ina maana kwamba unaweza ukamsema kiongozi kwa sababu yuko pale, yuko peke yake. Lakini nyinyi wengi wakati mwingine mna matatizo. Mnakuwa wepesi wa kusikia kisi wapeti wa kutekeleza. Sasa leo tarehe 27 tunatengeneza sheria hii. Bwana mkubwa amesema kila kaya shilingi ngapi? 2000. Haijawa source kwa sababu inatakiwa kila mtu aseme. Kama ndio tuseme ndio, kama sio tunasema shilingi ngapi, ili tutengeneze hapa, tufunge kikao. Kesho kutwa mimi kamati yangu naye inafanya kazi, tutawapa vitabu, watatembea kila nyumba. Wakati huo tutaongeza kulingana na utendaji unavyokwenda. Uongo bwana msimamizi? Bwana nani? Wewe jina lako sijui bwana. Tumeelewa bwana? Tutengeneze hao wenzetu watakuondoka. Kama tutabaki kwa muda mdogo au turuhusu waseme hao waondoke, sisi tuendelee na mpango
Usipochangia wewe umekwamisha maendeleo, sawa eh?
sahihi.
Na kwa hivyo basi unalipa faini ya shilingi 50,000 kutoka 2,000 mpaka 50,000. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu atimize wajibu wake. Ulinzi ni wetu sote. Bahati mbaya sana, saa 8 za usiku simu ya mwenyekiti inapiga kwa mtendaji. Mtendaji, kuna nyumba zimevunjwa, so mimi nifanyeje? Nije kulinda? Eh? Siwezi kutoka mimi nakaa Kibuba nije kulinda Chambeo, haiwezekani. Tafuteni mwizi. Kashavunja banda la mbuzi, kashaondoka na mbuzi mapema sana, kashaingia porini forest, anachapa mwendo anatoka Kibaha kule. Si ndivyo eh? Hivyo hivyo na majumbani kasha. Kwa hiyo tuone kwamba swala la ulinzi ni la kwetu sisi wenyewe. Sisi ndio wahanga na hata huku majiani watu huku wote wanakaa Chambeo, lakini maisha yote utafutaji ni wapi? Ni mjini. Watu mnateseka barabarani, si ndivyo? Mnaporwa, mnakabwa, mnafanyajwe, si ndivyo? Lakini kwa sababu kupo, yani dunia ikiwa ikishavaa koti, kila mtu amefanyaje? Amevaa koti. Hakuna mtu ambaye yuko na singlet, yuko wapi? Yuko mtaani. Tuone kwamba sisi ni wahanga, tuko ndani, tunatafuta barabarani, tunataka turudi ndani usiku unapoingia.
Tujilinde sisi wenyewe. Kwa hiyo nadhani kamati, mwenyekiti kasikia, katibu kasikia, ni swala la usimamizi tu. Kikundi madhubuti cha ulinzi, nadhani walinzi sio lazima wawe wazee, si ndivyo? Sio lazima wawe vijana, si ndivyo? Hata watu wazima wazee pia wanaweza kulinda, si ndivyo? Kwa hiyo nadhani kikundi madhubuti cha ulinzi afande akiratibu, akihuishe ili zoezi la ulinzi lifanyaje? Liendelee. Ni sisi wenyewe, askari wako wachache, hawatoshi kutulinda wote. Hawatoshi kwamba kila kaya itakuwa na polisi wake atamlinda mlangoni kwake. Hatuwezi, yani hii serikali haijafikia kiwango hicho. Kwa ni lazima polisi, jamii, ulinzi shirikishi, tushirikiane kwenye kufanyaje? Kujilinda sisi wenyewe. Hatuwezi pia tukatoka kijiji kitongoji kizima usiku kucha tukawa tuko mitaani tunalinda. Tutakuwa tuzaani huko, si ndivyo? Maana hatulali, kutwa tuko mitaani usiku kucha tuko. Kwa lazima tujipange, wengine leo wanalinda hao, wengine tunazalisha, si ndivyo? Ili maisha yote yaweze kwenda kwa pamoja. Kwa hiyo tusimamie katika hilo. Lakini lingine nisisitize tu kwamba tumezungumzia vibali vya ujenzi. Tulianza nyumba ya dogo pale kuweka simamisha ujenzi, tukaacha. Tukasema tuje kuongea na nyinyi. Ni imani yangu hakuna atakayeweza kujenga bila kufanyaje? Bila kibali cha ujenzi. Na kwa hivyo basi tutapita rasmi kwa ajili ya kufanyaje? Kwamba tumetoa elimu, tunaamua tutaheshimiana. Wakati wanatafuta kutafuta kibali, taratibu zake, simamisha ujenzi, usiendelee. Si ndivyo? Fuata utaratibu, kata kibali cha ujenzi, ingia saiti, ujenge. Ukiendelea tutasimamisha. Kwa hiyo vitu vyako vitafanyaje? Vitaharibika. Na ukigoma baada ile ya simamisha ujenzi, ukiendelea umekeuka, umefanya makosa, tutakushtaki. Si ndivyo? Kwa hiyo tushirikiane. Yaani kuna vitu vingine si lazima kutumia nguvu sana wakati tunaelekezana. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi wito wangu ni huo, ombi langu ni hilo kwamba nimekuja kuwahamasisha, lakini pia kuwataka kutekeleza. Tulipoishia tuishie hapo, tufuatilie vibali vya ujenzi. Ukipata changamoto, mheshimiwa diwani yupo, hata mimi ambaye ndo naratibu zoezi nipo, niambie bwana, mimi fulani nimechukua kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Faili langu limefika halmashauri. Leo wiki imepita lakini sijapewa control number wala afisa hajafika site. Nafanyaje? Mimi nitaenda kwa mratibu wa vibali vya ujenzi, na ana shida, anakuja tu, hata shida yule mratibu, maana ndo kazi yake, kwamba kitengo chake ni kufuatilia vibali vya ujenzi. Ndio shughuli yake ambayo ipangiwa na mwajiri wake, ndio majukumu yake. Kwa hiyo swala la kufika site kwako, kuangalia mchoro, kuangalia vibali, kuangalia ramani, yani ni jukumu la kwake. Kwa hiyo kama unapata changamoto tunawasiliana. Namba ya mteja ni 0712, niendelee, 0712 16 96 14 kwa madhumuni ya vibali vya ujenzi. Sawa jamani? 0712 16 96 14 kwa madhumuni ya vikwazo vya vibali vya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna vikao vingi, nikurejeshee kwako ili tuendelee ratiba nyingine. Asante.
La lishe umeshindwa kulisema kabisa.
Lishe sina mboga mboga hapa, yaani lishe nilikuwa nishike mboga mboga, matunda, nitangaze nipate picha na watu wangu. Lakini bahati mbaya mboga sina hapa. Kwa hata nikiongea sina ushahidi. Mambo kwa ushahidi, si ndivyo? Hapa maneno tu yataonekana.
Naomba kuchangia kabla hajaondoka.
Siku nyingine.
Mimi naomba kuchangia kitu kimoja. Tunasema tuheshimiane wote. Viongozi mmetukwaza sana. Tumekaa masaa mawili hapa hamjafika. Na sisi ratiba zetu mmetuvurugia vibaya sana. Kwa hiyo tuwe tunapopanga mikutano hii tujaribu kujaliana kila mtu muda. Muda wa kwetu tujali na wa kwenu na wenyewe muujali.
Mwenyekiti alitangaza sasa.
Sababu tunakuwa tumepanga in advance kwamba wote jamani tuna kitu hiki. Kwa hiyo kila mtu kiingie kichwani kwake kufocus nitimize hii ratiba.
Sawa, tumezingatia. Na kwa muktadha wa mwenyekiti wa kitongoji cha Mbeya kwamba watu wako hao wako ni in time on time, wazungu wanasemaje? Ndani ya muda. Ukisema saa 3 unafika saa 3.
On time.
Ukisema saa 4 unafika, si ndivyo?
Fika saa 3 ndio. Fika saa 3.
Kwa hiyo kwa mazingira ni kwamba sisi bahati mbaya tumesema kikao ni saa 4. Ila mwenyewe anasema watu wangu inawezekana wakachelewa. Sawa? Kwa hiyo ndio shida, ndio maana mwambiaje mwenyekiti watu wako wanazingatia muda.
Yaani tukijengeana kacha, tujengeane kacha kwamba tukisema muda, tukianza muda ule
Tumezingatia, tumepokea.
tutaenda. Ambaye anachelewa.
Tutatangaza kikao muda huo tutakaofika. Tumepokea na mtuye radhi, kumradhi. Sawa jamani? Tunashukuru. Sasa mara nyingi
Saa 7 dakika 24. Nisimame nisome ajenda inayofuata ili usimame utoe taarifa kama kuna mwenye taarifa.
sisi tunaondoka.
Jamaa, sisi tunaondoka.
Ngoja neno la ulinzi. Na mimi naomba nikazie kidogo kwenye ulinzi hapo. Ushauri alizungumza hapa mzee wangu 2000. Mzee Makongoro naye pale akatoa wazo lake. Mimi nafikiri mawazo yote ni ya msingi. Ni ya msingi kwa maana gani? Tunatakiwa tujue idadi ya wanaopaswa kuchangia, kama ni 2000 hiyo tupate idadi yote. Hapo ndipo tutaweza kujua kwamba kila mwezi tunakusanya kiasi gani. Tutasema hapa 2000, alafu utajikuta hizo 2000 mbili zikikusanywa kwa watu wote wanaotakiwa kuchangia, inapatikana pesa nyingi sana.
Milioni kama
Tunajikuta tunatakiwa tushushe hiyo 1000. Lakini pia hatujachanganua kwamba sawa tunakwenda kuwa na walinzi wangapi. Nafikiri katika kikao chenu mnavyoendelea, tunakwenda kuwa na walinzi wangapi? Hao walinzi tusidanganyane bwana, hakuna kijana atakayetoka kwa sababu anatoka kwa ajili ya mapenzi. Lazima wanataka posho. Lazima tuwe wa kweli, dunia ya sasa lazima tuwe wazi. Lazima watataka posho. Hata kila mwezi mtu apate hela ya sabuni. Kama tunaandaa jeshi rasmi ambalo tunataka tuwe tunalihoji inapotokea changamoto, kwa sababu hapa tunaandaa kikosi ambacho kama kuna changamoto tunahoji ilikuwaje, lakini lazima pia tuwe na mgawanyo, tujue wanakuwa wangapi, wanajigawanyaje, wanajipangaje, lindo linakuwaje. Kwa katika kikao chenu mnavyoendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba sana hayo muweze kuyaangalia. Tunatazamia kuwa na vijana wangapi? Tunatazamia kukusanya pesa kiasi gani? Hao vijana tutakaokuwa nao tunatarajia tutawapa hela ya maji kiasi gani? Mtu hata anaacha kuzaliana, kisemacho mtendaji, anaacha kitanda chake, lakini anajua mwisho wa mwezi nitapata sabuni, mwisho wa mwezi nitapata kulipia Azam TV. Ndio maisha ya sasa. Ndio maisha ya sasa. Hakuna kujitolea mtu akasema atatoka tu, hao hawatakwenda kulinda, bali watakwenda kushirikiana na wezi. Hawatakwenda kulinda, bali watakwenda kushirikiana na wezi na kuhakikishia wezi njia ile ni salama, haina mtu. Kwa nini?
Saizi tuko hapa, wewe pita huku.
Piteni huko. Kwa nini? Na mtu ambaye humlipi hata 50,000 au 70,000 unakosa nguvu ya kumhoji. Kwa kuna vitendea kazi pia ambavyo natakiwa viwe na budget, natakiwa tochi, kama ni mapanga, kama ni mikuki, kama ni marungu, yanatakiwa yawe na budget. Kwa mwenyekiti, katika kikao chako naomba jaribu sana kuangalia nyanja hizo, ili mradi mkitoka na maazimio yawe yamebeba bajeti za kulipa, bajeti za vifaa, idadi ya walinzi tutakaokuwa nao, lakini pia kujiridhisha zaidi kaya tutakazokwenda kuzipata, ili mjue kwa mwezi mtakuwa mnakusanya kiasi gani. Yule ambaye atakuwa akusanyi sasa ndo faini inamuhusu, kwa sababu ni maazimio ya pamoja. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na tunaomba ruhusa.
Asante. Mimi naona sasa zako tumezipokea na tumefanyia kazi.
Nashukuru.
Lakini karibu tena Chambeo.
Mimi ukiniita nakuja.
Eh?
Ukiniita nakuja.
Ah, mimi sikuiti uje.
Ukiniita nakuja. Uone kama leo umeniita, ukuniita ila nimezamia.
Wala sikukutaka.
Nataka kwenda Kituli.
Eh.
Mimi nataka kwenda Kituli. Asante, shukrani pamoja. Wao tunakuacha.
Nachukua dakika.
Afande bado yupo. Bega wewe, nilishawaambia mimi usiogope. Na watoto wanne. Bana ogopa mzee Makongoro, sio.
Mheshimiwa.
Eti nasikia unaogopa kushikwa bega.
Tena niachie nusu saa.
Kushikwa bega.
Nusu saa tunamalizia. Usiondoke bwana. Eh. Usiondoke. Jamaa.
Kusema kinyume. Ah, poa.
Sasa kama wanaondoka tunasema nini? Tumesema wenyewe.
Bado kikao kijafungwa, ila wanaondoka hao kwa sababu za kwa wao.
Hatujamaliza. Hao wageni wache waondoke.
Kikao kwanza ndio tuna maana bado agenda zipo mezani.
Kuna agenda moja inatakiwa iendelee.
Tunapoondoka manake agenda mmeziacha.
Sasa mkiondoka ina maana hakuna uzembe.
Itakachoamuliwa atakuta nacho
Nje ya wale watu nje ya yale
Uzembe unafanyika.
asijelalamika.
mazungumzo ya polisi, mahudhurio yapo haya.
Mahudhurio hakuna.
Nje ya wale watu, nje ya yale mazungumzo yetu na polisi, bado tuna agenda moja Muhimu mno.
Ehe.
Lakini pia usiondoke kama hujaingia kwenye mahudhurio. Utakuwa umetukwaza sana kama hujasaini.
Jamani, rudini huku tumalize kikao.
Kwa sababu kikao moja ya agenda za kikao ni mahudhurio. Sasa inawezekana tukasema tulikuwa 10, kumbe tulikuwa 15.
Katibu, tuendelee, muda unatubana.
Okay. Na agenda inayofuata ni agenda ya taarifa mbalimbali. Hii nayo ni agenda nyeti, kwa sababu hapa ndio tutakapopokea majukumu mengine ambayo pengine sisi hatunayo katika akili zetu, lakini hapa yatafika. Kwa hiyo mahudhurio, endelea kusaini huko afu tupisha hapa mezani. Tunaomba kabla ya kuanza kuendelea na nani, basi tupokee taarifa kutoka kwa afisa kilimo, kwa sababu ni msimu wa kilimo. Afisa kilimo atupe taarifa yake ili tuendelee naye. Nini anataka nini? Tulia kwanza, hakuna sehemu ya namba ya simu hapo.